Madhara ya kuisaliti damu isiyokuwa na hatia
Side effects of betraying clean blood for you to succeed or to rise or to get title or to rule.
ili kufanikiwa au kuinuka au kupata cheo ama kutawala.
Isaya sura 30 mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema, wawaambiao waonaji
Ndio. Wawaambiao waonaji msione.
msione,
Mimi siambiwi sione. Mimi huwezi nikataza kuona.
I'm not being told you should not see.
Mimi ni muonaji nitakayeona mpaka naenda kaburini, kwa sababu roho ya Samueli iko juu yangu.
I'm a seer, and I will see until I go to the grave, because the spirit of vision is on me.
Hata nikiwa kaburini roho yangu itatabiri na itaona maovu yenu.
Even on the grave, my spirit will prophesy.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ndio. Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Tuambieni maneno laini. Madanga sio rolinga. Siwezi kuambia maneno laini leo, wala siwezi kuambia mahubiri yanayodanganya leo.
It's not Prophet Rolinga. I can't tell you, preach that lie.
Leo nimekuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo kwa sababu ndo nimeitwa kwayo.
I've got to preach the gospel of Jesus because I've called on that.
Rudia hiyo pointi.
Wawaambia waonaji msione na msione,
Wawaambiao nani? Waonaji, msione, msione.
Do not see.
na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Don't prophesy on righteous things.
Alafu maneno laini, muwe washabiki.
Tuambieni maneno laini,
Tell us pleasant things.
Muwe washabiki. Vijana wa siku hizi wanasema washabiki chawa chawa. Yaani muongee nonsense, washabiki.
Be pleasant things.
I'm not a shabiki anyone. To anyone. I'm shabiki of Jesus Christ. Alafu mfanyeje? Muhubiri?
hubirini maneno yadanganyayo.
Muhubiri maneno ya uongo. Wahubiri wengi wanahubiri uongo leo.
Most preachers preach lies.
They lying people. You receive containers from China where?
Wanadanganya watu.
Huyu mtu unamkomba mpaka sadaka yake ya kujiua na kujimaliza.
You take their offerings.
Alafu unasema atapata container China, atalitoa wapi?
You tell that they get container, they are not working.
Hafanyi kazi, anashinda humo ndani anazunguka tu. Ndio mwisho wa kuanza umalaya kanisani.
They start prostitution at church because young men, they don't have job.
Sababu vijana hawana kazi. When you have idle time, hauna kazi ya kufanya, utafuatwa na roho ya uzinzi.
You are jobless. You'll be followed by spirit of adultery.
Siku ambayo Daudi hakwenda vitani, alizini na mke wa Uria.
The day David not go to the war, he fornicated.
Siku ukiwa idle, una kazi, unafanya dhambi.
The when you are jobless, you commit sin.
Amina. Sasa watu wanadanganywa kweli, mafuta, maji, madini, mavitu mengi, vitambaa, epo, chungwa, nini, kila kitu unapewa mkoba mpaka umeoza, lakini huna chochote, unakufa hapo.
Amen. People get deceived of oil, water, so many things, handkerchiefs, and you have nothing.
Lakini lipo neno la Bwana linasema nihubiri injili ya haki, nisihubiri injili idanganyayo.
But there's a word of God that says, preach the gospel of righteousness, not deceptive gospel.
Amen.
Yes. Like father, like son.
Kama baba, kama mwana.
Like my mentor, like son.
Like my mentor, like the son. Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo nilikuwa nakupa point nitakayotembea nayo.
I was giving you a point that I will work on.
Soma habari njema usikie hapo. Soma habari njema.
Isaya sura 30 mstari wa 10, Biblia inasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ndio. Ndio. Msione. Ndio.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Laini yadanganyayo. Tuambieni maneno laini.
Amen.
Tell us pleasant words.
Wengi hapa wanataka maneno laini. Pokea, amen.
Most people want pleasant words. Receive and you receive.
Pokea, amen.
Receive and receive.
Kuomba aka.
They don't pray.
Njoo tufunge.
Come to fast, you don't want.
Siku 5 za maombi, umekula umeshiba nti.
You have eaten the whole 3 days.
Mathayo sura ya 27 ndo naanza hivyo, no ndozo.
Matthew 27, I'm starting.
Kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5.
Verse.
Ndio.
Mathayo sura 27 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5.
Yes.
Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti
Ndio. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta,
alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani
akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee
na wazee vile vipande 30 vya fedha.
vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi?
Wakasema, basi haya.
Yaangalie haya wewe mwenyewe.
Ndio.
Akavitupa vile vipande vya fedha.
Akavitupa vile vipande. Unaona, Biblia inasema Yuda alipokuwa amekwisha kumsaliti Yesu akiwa na vile vipande vya fedha akavitupa.
The Bible says, when Judas had already betrayed Jesus, having the pieces of silver,
Alafu alipokwisha kuvitupa akaenda kujiua.
when he finished throwing them, he went to hang himself.
Anasema najiua kwa nini?
Why is he hanging himself?
Kwa sababu nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Because I have betrayed innocent blood.
Yuda alitaka fedha, alitaka cheo, alitaka mafanikio kwa kupitia njia isiyo haki na isiyo sahihi.
Judas, he wanted money. He wanted title. He wanted success through unrighteous manner and not the right way.
Mwisho wa siku kila alichokitegemea kukivuna hakukifaidi, na yeye akajiua.
At the end of the day, whatever he was expecting to harvest did not profit him, and he hanged himself.
Na zamani katika Israeli, mtu alipokuwa anaambiwa ameenda kujinyonga, alikuwa anaenda kusulubishwa msalabani au anatupwa kwenye kitu chenye ncha kali.
In the past, in Israel, when you hear somebody has hanged themselves, they will go and be crucified on the cross, or they get thrown on something that is sharp.
Si kuna mtu unanielewa? Maana yake unatupwa kutoka juu kwenye kitu chenye ncha kali,
Amen. They threw you from a higher top to down.
alafu ukidondoka
And when you fall,
basi ndo umenyongwa hivyo, au unawambwa, unasulubishwa.
that's it, you have been hanged. Or they hang and crucify you.
Kwa hiyo ukisoma maandiko ya Matendo ya Mitume 1:8 utaona Yuda sio kwamba alifunga kamba hivi.
When you read scriptures, Acts chapter 1 verse 8, you see Judas. Not only that he was tied with the rope, Judas, he threw himself down.
Yuda alijitupa chini. Maana yake alichomwa na kitu chenye ncha kali. Na ukichomwa na kitu chenye ncha kali, maana yake na yeye damu ilitoka.
He was pierced by something that is sharp. That means the blood came out.
Ndio andiko linatimia la Mwanzo 9:6, ukimwaga damu ya mwanadamu au kuisaliti, na ya kwako itasalitiwa au itamwagwa na mwanadamu.
That's how the scripture fulfills Genesis 1:9. If you betray innocent blood, yours will be shed as well by the same man.
Soma.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu.
Ndio. Ndio. 18, mstari wa 18, Matendo ya Mitume 1:18. Ndio.
Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 18, Biblia inasema, basi mtu huyu alinunua konde
Ndio. Basi mtu huyu alinunua konde, manake alinunua vile vipande, alinunua ndio.
He bought the pieces.
kwa ijara ya udhalimu, kwa ijara,
Kwa nini? Kwa ijara ya udhalimu yule Yuda yule, ndio.
akaanguka kwa kasi,
Akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote, akaanguka.
akapasuka matumbo yake yote yakatoka.
Kwa hiyo kujinyonga kwa Yuda ilikuwa ni kuanguka.
He fall down. Judas killing, he fall down
Sasa alianguka kwenye kitu chenye ncha kali, manake damu ilimwagika,
on something that is sharp. The blood was shed.
na yeye alisaliti damu isiyokuwa na hatia.
He betrayed innocent blood. The consequence of betraying innocent blood
Madhara ya kuisaliti damu isiyokuwa na hatia hayatakupa amani ya unachokitaka.
to only give you the peace that you are seeking for.
Narudia tena, hata kama utakuwa umefanikiwa.
I repeat, even if you have succeeded, that's why you see today where other people shed blood and they are rich.
Kwa maana leo tunaona matajiri, watu waliomwaga damu wakawa matajiri, waliopata fedha kwa kumwaga damu hawanaga amani na utajiri wao, hawanaga furaha na utajiri wao.
They got man through shedding blood. They don't have peace with their wealth. They don't have joy with their wealth.
Kweli si kweli?
True or false?
Kweli si kweli?
True or false?
Kwa sababu mtu mbele za watu anaweza akajifanya ana amani, lakini amani huwa inazungumza ndani ya moyo wa mtu.
Because when you are before people, they can pretend they have peace. But the peace speaks in your heart.
Ndio maana mtu unaweza ukaamka asubuhi ukasema tu, mbona nasikia sina amani leo, kuna nini?
That's why somebody can rise up in the morning. You say, I don't feel like peace.
Sababu amani, peace speak inside your heart.
Because peace, amani, inazungumza ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Amen.
Wewe uko tu unasema, mbona nakosa amani leo?
You can say, why am I lacking peace?
Mbona hapa nimeingia lakini sina amani? Hujawahi sikia?
This place I've entered, I lack peace.
Amani inaongea ndani.
Peace speaks in you.
Amani haiongei usoni.
Peace does not show on the face.
Amina.
Amen.
Madhara.
Consequence.
Madhara.
Consequence.
Chanzo cha kumwaga damu au kuisaliti damu isiyokuwa na hatia, namba 1 ni tamaa.
The source of shedding blood or betraying innocent blood. Number one is lust.
Yuda alipata tamaa, aliingiwa na tamaa, tamaa ya fedha za haraka, tamaa ya mafanikio ya haraka, tamaa ya kutaka cheo cha haraka, tamaa ya madaraka huwa inaleta roho ya uuaji ndani.
Judas had lust. Lust. Lust of money. Lust to succeed quickly. Lust looking for a quick title. Lust for titles and fame. It causes spirit of killing yourself.
Kwenye familia,
In family,
baba akiingiwa na tamaa ya utajiri ataua watoto wote, anaweza akaua hadi mkewe.
when the father is lust of money, he will kill our children. He can kill even the wife.
Kwa mtu binafsi, kwenye kampuni ukiingiwa na tamaa au kwenye taasisi, utaanza wizi.
For selfishness, when you get lust or in institution, you start stealing.
Mwisho wa siku atakaye kugundua kwamba umeiba, utatafuta mbinu ya kumuondoa ofisini kwa namna yoyote, hata ya kumuua, kwa sababu amekujua wewe kuna mission au kuna vitu umevifanya haviko sawa.
At the end of the day, the one will realize you look for a man on how to take them off from the office because they have known you. You have a mission or this you are doing that are not right.
Tamaa ndio chanzo kikuu cha umwagaji wa damu isiyokuwa na hatia.
Lust is a big source of shedding innocent blood to be managers, directors.
Linda, linda sana katika nafasi yako yoyote, ambayo Mungu atakupa, usimwage damu ya mtu.
Guard yourself in any chance that God will give you. You should not shed anyone's blood.
Usiingie kwa kudhulumu haki ya mtu,
Don't go by taking people's right
wala kwa mamlaka yako kwa kumnyamazisha mtu yeyote.
or silencing any person.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua pointi.
Get that point.
Amina. Yeremia 22 mstari wa 17 unasemaje?
Jeremiah 22 verse 17.
Yeremia 22 mstari wa 17 anasemaje?
Yeremia sura ya 22 mstari wa 17, Biblia inasema, bali macho yako na moyo wako hauna utakalo ila kutamani.
Ndio. Bali macho yako na moyo wako hauna utakalo ila utamani. Macho yako na moyo wako hauna utakalo ila utamani.
Your eyes and your heart, there's nothing that it wishes than to desire.
Tamaa.
Lust.
Oh my God. Tamaa, mtikisa jirani yako mwambie tamaa.
Tell your neighbor greedy.
Ndio inatufikisha Afrika hapa tulipo. Tamaa, uchu wa madaraka, tamaa za madaraka.
Lust. Lust for rulership.
Ndio leo taifa halieleweki, familia hazieleweki, watu hawaeleweki, hakuna hofu ya Mungu kwa sababu ya tamaa.
The nation cannot be understood. Family cannot be understood. People cannot be understood. There is no fear of God because of lust.
Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya tamaa.
There is the bad sin, like the sin of lust.
It's very bad.
Ni mbaya sana.
The sin of lust is very bad.
Dhambi ya tamaa ni mbaya sana.
Tell your neighbor, say neighbor, the sin of lust is very bad.
Mwambie jirani yako, jirani, dhambi ya tamaa ni mbaya sana.
Tell your neighbor, say neighbor, the sin of lust is very bad.
Mwambie jirani yako, jirani, dhambi ya tamaa ni mbaya sana.
Hallelujah.
Amen.
Put your hand together for Jesus.
Pigie Yesu Kristo makofi.
Bali macho yako na moyo wako hauna utakalo ila kutamani na kumwaga damu isiyo na hatia.
Bali macho yako na moyo wako hauna utakalo ila kutamani na ukishatamani tu, kifuatacho ni nini?
When you desire,
Kifuatacho ni nini?
what follows?
Kumwaga damu isiyo na hatia.
Kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
You shed innocent blood.
Ukishatamani tu, utaanza injili ya upotofu.
When you desire, you start false gospel.
Utaanza injili ya kuua watumishi wenzio.
Gospel to kill other servants.
Utaanza injili ya kuwapiga.
Gospel to attack them.
Utaanza injili mbovu. Utatoka kwenye mstari kwa sababu ya wivu na tamaa, kwamba kwa nini huyu mtumishi ana watu hawa?
Wicked gospel. You come out of the line because of jealousy and lust.
Kwa nini huyu mtumishi ana watu wengi?
Why is this servant asking these people?
Kwa nini mimi sina?
Why does he ask many people?
Kwa nini huyu ana gari zuri?
Why I don't have? Why do they have nice car?
Mtoto mdogo huyu, ana hii.
It's a young child. They have this.
Kwa nini mimi sina? Kwa nini huyu yuko hivi?
Why I don't have?
Kwa nini mimi sina?
Why am I like this? Why I lack?
Ile sina mimi, sina mimi, huwa inainua tamaa ndani.
That I lack. I lack. It causes lust in you.
Unaanza kuwaza kifo.
And you think of death.
Ndio maana hata mwanaume au mwanamke akishaanza kutamani wanawake wengine wa nje,
That's even a man or a woman. When they start desiring other women,
huwa anapanga au anaomba hata mmewe afe
they ask to die.
au mkewe.
Or the wife.
Kuna mtu unanielewa?
Do you understand?
Mwanaume yeyote akishaanza kutamani mwanamke mwingine na akamtamani na kumpenda kuliko aliye naye, anaanza kuona yule mume kwa nini anaishi?
Any man will become lust of another woman and they love more than the one they have. They ask, why is the husband living?
Silingepata tu hata ajali ikapasuka tumbo likafia huko ili mimi nipate space.
Why can't they get accident and die so I get space?
Anaanza kuwaza kuisaliti damu isiyokuwa na hatia.
They start thinking of betraying an innocent blood.
Na usaliti mwingi huwa unaanzia moyoni, rohoni.
And a lot of betrayal starts from the heart, from the spirit.
Mtu mpaka ameenda kufanya tukio la kumnyonga huyu, hey!
Until a person does an act of suicide.
Alishaanza kuhangaika na hiyo dhambi ndani kwa muda mrefu.
They have suffered with that sin for a long time.
Kwa leo ninaifundisha na kuikemea ili awaye yote ambaye hiyo dhambi inakuzonga mlangoni kwako, inakutafuna, inakutafuta, kama Mungu anavyomwambia Kaini, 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 dhambi inakuotea mlangoni mwako, ya kupasa uishinde.
Today, I was teaching and rebuking. So anyone whose sin is knocking on your gate, is chewing you, is looking for you. As God tells Cain, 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 the sin is knocking at the gate. You have to overcome it.
Manake dhambi Kaini alianza kuwaza, huyu Abeli ambaye amebarikiwa, kwa nini yeye amepata vitu vizuri kuliko mimi?
That means Cain began to think that Abel, who has been blessed, why does he have good things than I?
Kwa nini shamba lake linazaa? Ndani dhambi inaanza kuongea ndani.
Why is the land? The sin speaks inside.
Dhambi inaanza kupiga kelele ndani.
The sin shouts inside.
Dhambi inaanza kuzungumza ndani, mpaka mtu anachukua hatua ya kwenda kunyonga au kuchoma kisu au kusaliti kutoka nje ya ndoa.
The sin speaks inside. And you take a step of going to hang somebody, or to pierce someone, or to betray outside the marriage.
Tayari dhambi ile haijaanza siku hiyo.
Already that sin, not start that day.
Hiyo dhambi ilikuwa inamtafuna ndani.
That sin was chewing inside.
Lile tukio analoenda kulifanya ni matokeo ya nguvu ya dhambi ndani yake.
The incident they are going to do is a result of the power of in them.
Amina.
Amen.
Ni matokeo ya nguvu ya dhambi ndani yake.
It's a result of the power of sin in them.
Ndio maana my dad, late Prophet TB Joshua, alitunga wimbo akasema, since power over me is broken.
That's why my dad, Prophet TB. Joshua, he composed a song on nguvu ya dhambi juu yangu imevunjika.
Nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjwa au imevunjika.
The power of sin in me is broken. It has broken.
Dhambi ikivunjika nguvu yake ndani, hautamwazia huyu jirani yako mabaya, hautamwazia huyu mtoto kitu kimpate kibaya, hautamwazia mtu mwingine hata kama ni adui mabaya.
When sin is broken, its power, you won't think evil of your neighbor. You won't think evil. You won't think another person of evil.
Lakini dhambi, nguvu ya dhambi isipovunjwa ndani
But when the power of sin is not broken in you
na ikaishinda nguvu ya utakatifu, ndipo pale unaanza kuwaza kutawala kwa ubaya.
and overcome the power of holiness, that's when you start thinking of ruling in wickedness.
Na ujali hata damu ya mtu, ujali utu wa mtu, ujali chochote.
You don't care any person. You don't care anything.
Mdomoni unaweza ukasema utu, nina utu, mimi ni mwema, lakini ndani ya moyo wako you are not, kwa sababu kuna nguvu ya dhambi imeuvaa mwili wako.
You can say you are good, but inside you, you are not. Because there's power of sin that is on your body.
Amina. Kwa hata ukiambiwa kutenda, na mtu akikwambia unafanya dhambi, unamuona ni adui, kwa sababu nguvu ya dhambi imekuvaa, vazi la dhambi limekuvaa.
Amen. When pastor tells you you are committing sin, you see it's an enemy to you. Because the power of sin has clothed you. The garment of sin is on you.
Sasa dhambi ya utukufu,
The sin of glory,
dhambi ya uongo, dhambi yoyote ya usaliti huwa inaanza ndani.
the sin of lying, any sin of betrayal, it starts in you.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kama unavyoona shetani anapata hasira anapoona watu wanaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
As you see Satan, he gets anger when he sees people living holy lives, pleasing God.
Shetani hapendi kabisa, hapendi.
Satan is not interested. He doesn't like
Anapoona watu wamebadilika, huyu ndugu, huyu mtumishi wa Mungu anabadilisha watu, anahubiria wenye dhambi wanaokoka, vijana wanaacha bangi pale Arusha, sijui watu wanaacha kujichoma madawa, wasichana wanaongea vizuri, waongea oya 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 pala oya.
when you see people have changed. This servant of God is changing people. He's preaching to sinners. Young men are stopping taking drugs. The ladies have transformed.
Uelewe huyu ni msichana au ni mvulana.
You don't understand this lady, whether it's a lady or a man.
Shetani anakukasirikia wewe, anapata hasira, anasema aka kamtu nikikakamata nitakanyonga.
Satan is angry at you. He becomes agitated. When will he get on you? I'll hang the pastor.
Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu anapoona maovu, dhambi
That's how Holy Spirit is. When you see wickedness, sin,
na matendo ya haki kupotoshwa, Roho Mtakatifu anakuwa na hasira, anaugua ndani.
and people not moving the right way, Holy Spirit becomes hungry.
Sasa watu wanaweza wasielewe.
He's angry within himself.
Watu waovu hufurahia maovu yao, huchukia mema, na watu wema huchukia mema, hufurahia mema na huchukia maovu.
People are wicked. They are happy on their wickedness and they hate goodness. And good people hate, become happy of goodness and hate wickedness.
Ila kutamani na kumwaga damu isiyo na hatia na kudhulumu na kutenda jeuri.
Ila kutamani na kumwaga damu isiyo na hatia na kudhulumu na kutenda jeuri.
Amen.
Unaona haya matendo, ukishatamani utamwaga damu, ukishatamani utadhulumu haki ya mtu, ukishatamani utakuwa mjeuri.
Once you desire, you shed blood. Once you desire, you take people's right. When you desire, you become
Sasa nataka nikwambie, dawa yao ilikuwa inachemka, sasa imeiva.
rebellious. The medicine has been boiling, now is ready.
Kila waliokudhulumu dawa yao imeiva.
The
Amen.
Kila waliokutenda kwa jeuri dawa yao imeiva.
medicine is ready. If you want to act on
Amen.
Kila waliomwaga damu isiyokuwa na hatia dawa yao imeiva.
rebellion, the medicine is ready. Those who shed innocent blood, the
Amen.
Sasa ni kuipuliwa tu na wanatakiwa wainywe.
medicine is ready. And they have to take it.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu unanielewa hapa?
Amen.
Isaya 59 mstari wa 7
Isaiah 59 verse 7.
anasemaje?
Isaya sura 59.
59 mstari wa 7 na hadi 9.
Isaya sura 59 mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, miguu yao hukimbilia mabaya,
Ndio. Miguu yao kimbilia mabaya,
nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia.
nao hufanya haraka kumwaga damu. Miguu yao kimbilia mabaya.
Their feet rush into sin.
Leo kuna watu kazi yao ni kuhakikisha,
Their people, their work is to make sure
yani miguu yao iko tayari kuua,
their feet is ready to kill,
kuharibu.
to destroy.
Miguu yao kimbilia mabaya
Their feet rush into sin.
na nini?
Nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia.
Nao hufanya haraka kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao.
Mawazo yao ni mawazo ya uovu. Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao.
Njia ya amani hawaijui.
Njia ya amani hawaijui, njia ya amani hawaijui. Wiki iliyopita nilisema Bwana, hebu kaeni, toeni tofauti.
Past week I said,
Ukitoa itikadi za makabila, mila, desturi na vyama vyetu, dini zetu, sisi wote ni ndugu, tunaitwa Watanzania.
if you take away tribalism, customs, and our groups and religions, all of us, we are brethren, we are relatives.
Tanzania na Watanzania hawajazoea hayo.
Tanzania, they are not used to that.
Viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa makabila na kadhalika, na viongozi wa kijamii na wa kinchi, watoe tofauti zao, wakae chini ili waitangaze amani iliyo katika amani ya kweli na haki.
Religious leaders, religious tribes, and society leaders. They should take away the differences, sit down, so they can announce peace. That is in truth, peace, and justice.
Hoja za kila mtu ziwekwe mezani na kila mmoja anene kwa hoja, si kwa silaha za mabavu.
All the points be laid on the table and speak peacefully, but not through weapons.
Na hivyo zungumza hivyo wazi kabisa, na nitaendelea kuzungumza kwamba hatujazoea haya.
I spoke clearly, and I'll continue speaking that we are not used to that.
Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao.
Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao.
Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Wamejifanyizia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo ajui amani.
Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikiri.
Ndiyo hukumu ya haki i mbali nasi, mpigie. Ndiyo haitufikirii.
Twatazamia nuru na kumbe latokeza giza.
Ndiyo, ndiyo tunatazamia nuru. Eti tunafikiri nuru Tanzania au kwenye familia nuru.
We look for light.
Nuru haipatikani mahali popote ambapo damu inamwagika.
You can't get light where you shed blood.
Kama tunatazamia nuru, ni madaraka, nuru ni mafanikio, nuru ni kuongezeka, nuru ni cheo, nuru ni promotion.
Light is power. Light is success. Light is to increase. Light is title. Light is promotion.
Kama unatazamia nuru kwenye karia yako kwa kutokutenda haki na kumwaga damu, ni tofauti.
If you are looking for light in your career without shedding blood, it's different.
Patatokea giza nene totoro, utapapasa milango na hautaiona.
There will be great darkness. You look for doors and you won't find them.
Mwambie jirani yako, Mungu anaenda kukuinua,
Tell your neighbor, God is going to rise you.
ila usiinuke kwa kumwaga damu, kwa kudhulumu na kuichukua haki ya mwenye haki.
But don't rise by shedding innocent blood, by taking people rights wrongly way.
Ukitazamia kuona nuru kwenye maisha yako, hautaiona, utaona giza, na utapapasa milango, hautaona mlango, na wala hutapata mtu wa kukushika mkono kukuingiza wala kukutoa kwenye mlango.
If you are looking for light in your life, you won't see it. You will see darkness. And you look for doors, you won't find. You won't find someone to hold your hand, to take you in or out of the gate.
Madhara yake ni nini?
The consequence. What are the consequences?
Nini madhara ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia ili kupata kufanikiwa, cheo, madaraka na kadhalika?
What are the consequences of shedding innocent blood to succeed, title, power, and all that?
Kwanza kabisa
First and foremost,
ni kukosa amani na utulivu kwenye maisha yako au kwenye cheo chako au kwenye ofisi yako.
you lack peace and calmness in your life, or on your title, or in your office.
Amani na utulivu huwa vinatoweka.
Peace and calmness disappear.
Huwa vinatoweka.
They usually disappear.
Vinaondoka kwa mtu au familia au jamii au taifa na kadhalika.
They depart from you or family or society or nation and so on.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mtu anaweza akajikaza, lakini ndani yake anakuwa hana amani.
Even if you are capable, you work hard, but in you, you lack peace.
Na wengi hawajui maana ya amani na tofauti ya amani na utulivu wake.
Most of us don't know the meaning of peace and the difference between peace and calmness.
Amani ni sauti ya ndani yenye ujasiri wenye furaha.
Peace is the inner voice that is bold out of joy.
Mtu mwenye amani huwa ana ujasiri sababu anajijua ni mwenye haki.
And someone who is peaceful is bold because they know they are righteous.
Kwa sababu amani ni mtoto anayezaliwa na kitu kinaitwa haki
Because peace is born out of righteousness.
au usawa. Ndio maana leo mfano ukachukua simama.
That's why today, example,
Simama kidogo. Mfano huyu binti simama. Njoo. Unamwona huyu binti?
you see that lady
Nikikwambia hebu toka naye hapa, mkae wote kwenye gari, uende pale Mlimani City, umshike mkono mle chakula, utakuwa na amani?
sit on the same car, you go to Mlimani, hold the hand, eat food. Will you have peace?
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Mbona umekataa haraka sana?
Why will you lack peace?
Nimeoa. Nimeoa na
Sasa na huyu ni msichana kama tu mke wako.
He is married.
ndio, lakini siwezi.
He's a lady. But he is married.
Kwa nini huyu? Huku ndani unasikia nini?
Sisikia amani.
Usikie amani.
He will lack peace.
Kwa nini?
Why?
Basi tu.
Amecheka kweli Ibrahim. Kile ambacho kisikii huku, japokuwa na huyu ni msichana, ni mwanamke kama mke wako, lakini nini kinasababisha usiwe na amani?
That's what you don't feel in you. Even though she's a lady, a woman, like your wife. What will make you lack peace is because she's not by righteousness to be with you.
Kwa sababu huyu sio wa haki kuwa na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo amani inazaliwa na kitu kinaitwa haki.
Amen. Peace is born out of righteousness.
Usawa wake, japokuwa ni yuko sawa kuwa mwanamke, lakini hauna haki, kwa hiyo unakosa amani.
She's equal to be a woman, but she doesn't have the right. So you lack peace.
Na huyu hapa tukimwambia nenda na huyu hawezi kukubali.
If I say go with him, she'll refuse.
Kama nakosa amani ni kama nani yangu, si ndio? Sasa unaweza mfano mtu akajikaa tu, kaa na wewe kaa.
For example,
Ndio maana leo kuna watu hana uwezo
that's why today there are people, they don't have the ability
wa kutembea na mume wake kwa sababu anajua amempata kwa ila,
to walk with their husband because they have them in an unrighteous way.
au wa kumshika mkono mkewe sababu anajua amempata kwenye makona kona.
Or hold the wife hands because they not use the right way.
Anajua huyu amemshika mkono, lakini huko nyuma kuna mtu anadai haki yake na hajaipata.
They know the one holding my hand, but behind there is somebody who's asking for their right and they have not received it.
Amina.
Amen.
Ukiona, nataka nikupe tu ethics.
I want to give you ethics.
Ethics ndogo tu kama binti.
Little ethics.
Ukiona unachumbiwa na mtu,
You see somebody who is engaging you.
kijana mchumba, anasema nataka nikuoe, lakini anakuficha ficha tu kama utumbo.
A young man wants to marry you, but they are hiding you like intestines.
Jua kuna watu, kuna mtu huko ana ahadi naye ambayo inafanana na ya kwako.
Understand there is somebody somewhere who have covenant that is similar to yours.
Kuna mtu unanielewa?
Is somebody understanding?
Anambia, hamna bana. Mapema sana. Mwaka mzima umepita.
It's very early to get married.
Haelewi. Yaani ujue amewaahidi wengi.
Understand, he has promised many of them.
Ameahidi wengi. Unamwambia, hebu nishike mkono. Umeoa eh? Wewe umeoa. Ndio huyu. Yuko kule. Wewe hebu nishike mkono, mshike. Wewe umeoa eh? Hamna, hebu shika wewe. Hebu nishike mkono. Unaona mtu hana amani. Jua nao wengi amewaahidi huko.
You see the lack peace. Understand, he has promised many to marry.
Na binti labda anasema, usishike hapa niache.
So don't hold my hand here.
Kuna baba anapita. Ujue na huyo binti na yeye ana wengine amewaahidi. Kwa ishara ya kwanza kwamba uko kwenye mahusiano yasiyo sahihi ni kufichwa.
Understand there is someone behind. The first sign that you're in the wrong relationship is to be hidden.
Kwa hiyo amani ni sauti
Peace is the inner voice
ya ndani iliyobeba ujasiri na furaha.
that is carrying boldness and joy.
Iliyobeba ujasiri na furaha.
That is carrying boldness and joy.
You are comfortable. Amina.
Amen.
Ndio maana Yohana sura ya 14 mstari wa 27 Yesu akawaambia.
That's John chapter 14, verse 27. Jesus told them,
Yohana sura ya 14 mstari wa 27, Biblia inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Ndi 27 ndio. Amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi,
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga.
Amen.
Mtu mwenye amani ya kweli
a peaceful person
hawezi kuwa mwoga.
cannot be coward.
Yesu anatuambia amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu wa wapayo.
Jesus tells us, the peace I give to you is not as the world gives.
Amani niwapayo mimi sio kama ya ulimwengu wa wapayo.
The peace I give you, I do not give as the world gives.
Yangu unapoipata
When you get that peace,
hauwi na woga, unakuwa na ujasiri na furaha ndani yako.
you won't be afraid. You become bold and have joy in you.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa tajiri, lakini sio kwamba wewe ni Mkristo.
You can be wealthy, but it's not that you are a Christian.
Unaweza ukawa unasali,
You can be serving, you pray, but doesn't mean that you're already a Christian.
unaomba, lakini haimaanishi kwamba tayari wewe ni Mkristo. Kuna watu wamefanikiwa, but is not a Christian.
There are people who have succeeded, but they are not a Christian.
Nchi yenye amani, familia yenye amani, mtu mwenye amani hatakiwi kujitambulisha kwamba mimi nina amani au kupiga kelele na amani.
A peaceful land, a peaceful family, a person who is peaceful, they are not supposed to introduce that they are peaceful or they are peace.
The way you look at your faith, we can determine your peace inside your heart.
Namna unavyokaa, tena tukasema kwamba wewe una amani ndani yako.
Muonekano wako wa nje,
Your outside appearance,
mng'ao wako wa uso unatutambulisha kwamba huyu mtu yuko na amani kwenye ndoa yake.
how you shine on your face, introduces that this person, they have peace in their marriage.
Sasa watu wengi wanatofautisha utulivu na amani.
Most people differentiate calmness and peace.
Mtu anaweza akawa ametulia lakini hana amani.
A person can be calm, but they don't have peace.
Yani kama ni mwanaume, baba huyu ameshaongea au ni mama ameshapambana na afande hapo, anamwambia mimi sitaki hiki na hiki na hiki.
Is a man,
Baadaye anasema kwa sababu na watoto humu sijui watano sijui wanne, acha nitulie tu ili baba niliache tu.
because I have children, let me remain calm.
Acha nitulie. Kwa huyu baba anaweza akasema mume wangu, mke wangu sasa hivi ana amani, ametulia.
You say, my wife is peaceful now.
Ana amani. Hana amani, ameamua kutulia.
They don't have peace. They have decided to become
Sema fire!
fire.
Hana amani, ameamua.
They don't have peace. They have decided to become.
Ameamua lakini hana.
They have decided to become, but they don't have peace.
Sasa watu wengi wanaita utulivu amani. Watu wanaweza akaamua tu kwamba acha tu nini, acha nitulie.
Most people call calmness peace. Say, leave it alone.
Sababu na watoto wanne na huyu mzee.
I have 4 children with this man.
Acha tu nitulie, yatapita.
Let me remain calm.
Lakini unamchokoa, unamchokonoa, unamchokonoa.
They'll pass.
Anataka kulipuka, anasema roho yangu tulia. Tulia nisiharibu.
You say, let me remain calm.
Unamchonoa, unamchokonoa, anaenda chumbani, analia, ananyamaza, anafuta, anakutengea chakula.
They got the room, they cry, they prepare food.
Unakula, unamfanya unachotaka, unamfanya hivi, unamfanya hivi, anakuambia sawa.
You keep on poking them, you tease them.
Sasa huwa kuna wakati unafika ule utulivu na moyo unachoka.
There's a time that reaches, that calmness.
Sasa hataogopa tena baragumu za vita wala nini.
You become tired. War starts, they tell you, now you have gone beyond.
Anakuambia sasa ulizidi. Ulizidi.
You have gone beyond.
Unashangaa afande anakunjwa hivi. Anambia mama we unafanyaje hivi? Anakuambia fanya lolote niue.
You say, what are you asking? What are you doing?
Niue?
I say, kill me.
Anakuambia afande yako ofisini na sauti zako zikaishie huko.
Your soldier work should end at the office.
Leo utanieleza.
Today you'll explain.
Anakuambia umefanyaje unanishika? Anakuambia nimekwambia niue.
I've told you, kill me.
Nifanye chochote.
Do whatever you want.
Lakini leo lazima nikuonyeshe kwamba nimechoka.
But today, I must show you that I am tired.
Sasa hapo hata kama ungekuwa na mtutu wa bunduki, hata ungemwekea hapa, nakwambia hivi utamuua, lakini atang'ang'ania.
Even if you add a gun, you'll kill them, but they're still on clinging on you.
Sasa inaitwa the point of no,
Return.
the point of no.
Return.
Anakuambia leo sirudi nyuma.
Today, I'm not going back.
Kama ni kunichinja, chinja.
If you want to slaughter, slaughter.
Kama ni kunikata kichwa, kata.
If you want to cut off the head, do it.
Kama ni kunifukuza kazi, nifukuze.
If you want to chase me away, do it.
Lakini leo lazima nikupasukie.
But today,
Sasa ikifika hapo ni hali ya hatari.
I must react. That's a dangerous situation.
Na ili usifike hapo, ruhusu mtu umsikilize
For you not to reach there, allow listening skills
na utatue kabla hajaendelea kuiva.
and solve before they get the ripen.
Ukimziba mtu asiongee, unamchemsha huku ndani.
If you block someone from speaking, you are boiling them inside.
Siku akilipuka, anaweza akalipuka kwa kuua.
The day they blast, they can kill.
Kuongea huwa kunafungua amani.
Speaking opens peace.
Ndio maana Isaya 32 mstari wa 18 anasemaje?
Isaiah, the book, chapter 32, verse 18 says,
Anasemaje?
Isaya sura ya 32 mstari wa 18, Biblia inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani,
18. Ndio? Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama,
na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Soma habari njema. Umeona? Ndio?
Isaya sura 32 mstari wa 18 katika Biblia ya Habari Njema, Biblia inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani,
Ndio. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Amen.
Sasa utulivu sio amani.
calmness is not peace.
Utulivu sio amani.
Calmness is not peace.
Watu wanaweza akatulia lakini hawana amani.
People can be calm, but they don't have peace.
Unaweza ukatumia nguvu kuwatuliza watu lakini hawana amani.
They use a lot of strength to make people calm, but they lack peace.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani ya kweli inapatikana katika haki.
True peace is found in righteousness.
Unaweza ukawatuliza wafanyakazi wasifanye fujo, wasigome, ukatumia nguvu rungu, njoo kazini.
You can calm workers not to strike. You use power. Come to work.
Kama haujawapa haki yao ya mshahara ambao wameusaini, mtu atulii.
You have not given their right of salary that they have signed. They cannot be calm.
Yaani anaweza akaamua tu kutulia kubali yaishe, lakini hana amani na kazi anayofanya.
They can decide to be calm, but they don't have peace on the work they are doing.
Na uwe na uhakika unatengeneza bomu.
And that's their assurance. You are creating a bomb.
Unatengeneza nini? Bomu. Habari njema Isaya sura ya 32 huo mstari wa 17 anasemaje?
Na kazi ya haki itakuwa amani.
Ndio. Na kazi ya haki itakuwa amani.
Itakuwa amani. Na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu.
Na mazao ya haki Yatakuwa ni kazi ya haki.
The fruit of righteousness will be peace.
itakuwa amani. Kwa hiyo kazi ya haki inaleta amani.
The fruit of righteousness brings peace.
Haki ndio inaleta amani ya kweli.
Righteousness.
Amani inapoondoka huzuni, inapoondoka mateso, masikitiko, maumivu, huwa amani inaingia ya kweli.
Peace. When sorrow leaves, when affliction leaves, pain leaves, peace comes in.
Kuna mtu unanielewa?
Is somebody understanding?
Kuna mtu unanielewa? Ndio maana Yohana 14 mstari wa 27 anasema mimi amani niwapayo si kama ya ulimwengu huu.
The peace I give is not of like of the world.
Amina.
Amen.
Amani.
Peace.
Hivyo
Therefore,
unaweza ukajituliza au ukatuliza watu,
you can calm people,
ila ujue ule uovu unaofanya
but be aware the wickedness that you do
sio kwamba utasababisha uwe na amani kila siku.
to won't make you have peace.
Utakosa tu amani. Dhambi unayoifanya kwa siri itasababisha ukose amani.
The sin you do secretly will make you lack peace.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza kutulizwa, ila sio kwamba ndio wana amani.
People can be made quiet, but it's not like they have peace.
Utajituliza au utajituliza
You can calm them, you can calm yourself for a certain time, but it's not peace.
watu kwa muda, ila sio amani ya kudumu, kwa sababu haki
Everlasting one, because righteousness,
ikipindishwa watu hawawezi kupata amani wala kutulia.
when it's bent, people cannot have peace or be calm.
Hata ufanye nini, hata ndani yako mwenyewe unaweza ukakosa amani, kwa sababu unajua kuna hukumu isiyo haki uliyoitenda na kuifanya.
But if you do what? Even in your inner man, you can lack peace because you know there's judgment that is not right that you have done.
Amina.
Amen.
Tumeangalia kitabu kile cha Isaya.
We have looked on the book of Isaiah,
Anasema hasa pale unapokuwa umeinuka na kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia.
especially when you have rose and shed innocent blood.
Isaya sura ya 59 mstari wa 7 hadi wa 9 tulisoma. Tutarudia.
Isaiah 59 verse 7.
Isaya sura 59 mstari wa 5 wa 7 hadi wa 9.
Ndio.
Biblia inasema miguu yao hukimbilia mabaya,
Ndio. Miguu yao ukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyokuwa na hatia.
nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu.
Mawazo yao ni mawazo ya uovu.
Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao.
Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao.
Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao.
Njia ya amani hawajui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao.
Wamejifanyizia
Wamejifanyizia nchi njia zilizopotoka.
njia zilizopotoka. Kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Kwa sababu hiyo, hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikirii.
Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikirii.
Twatazamia nuru, na kumbe latokea giza.
Twatazamia nuru, na kumbe matokeo giza.
Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu.
Twatangazia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu.
Amen.
Tunatazamia mwanga, mwanga, nuru, shine, prosper, mafanikio, maendeleo.
We are looking for light.
Hakuna maendeleo yanayoweza kutokea nchi isiyokuwa na amani, familia isiyokuwa na amani.
There is no progress that can happen where there is no peace in the country. Where the family doesn't have peace.
Anasema Mungu hakai mahali penye machafuko.
God doesn't dwell
Mungu ashuki wala abariki familia yenye machafuko.
in the place that there's chaotic.
Ndio maana kitabu cha Zaburi anasema hivi, yapendeza ndugu akikaa pamoja kwa amani, ni kama mafuta ya Haruni yachuruzikavyo kutoka ndevuni mwake mpaka kwenye pindo lake, na huko ndiko alikoamuru baraka.
Psalms book says, how blessed is when brethren dwell together in unity, like anointing of oil from Aaron, from the beard. That's where he has commanded the blessings.
Familia nyingi hazipati baraka, hazibarikiwi kwa sababu hawataki kukaa katika amani.
Most families, they don't have blessings. They don't get blessed because they don't want to live in peace.
Ndoa nyingi zikianza kuingia misukosuko na mipasuko na mafarakano, baraka na uchumi huwa vinaondoka.
Most marriages, when they go into shakings and breakups and conflicts, Blessings and economy depart.
Amina.
Amen.
Kuna mtu unanielewa nachohubiri?
Is somebody understanding?
Kuna mtu unanielewa nachohubiri?
Is somebody understand what I'm preaching?
Familia yoyote ikianza kuingia kwenye migogoro, mafarakano, kushikana uchawi, kupigana, kuvurugana, hiyo familia namba moja huwa inapoteza uchumi, unaharibika.
Any family, when they go into conflicts, separation, attacking each other, chaos. One thing, they lose economy, the finances.
Namba mbili, afya, magonjwa, mashambulizi, mikosi na balaa, ajali na kadhalika.
Second thing is health, diseases, attacks,
Vivyo hivyo kwa ngazi ya kitaifa.
bad luck, accidents. That's how it is in the level of nation.
Taifa lolote linapoanza kupoteza amani au kuvunja amani au kuachia watu kwa mwagika damu, hiyo taifa Mungu anaondoka, ashuki mahali pale machafuko.
Any nation, when they start losing peace or break peace or let people shed blood, God departs. He cannot go into violence.
Huwa inaanza migogoro, baraka zinaondoka, uchumi unaanguka, watu wanaishi maisha magumu, watu wanaishi kwenye magonjwa, watu wanaishi kwenye umaskini.
There comes in conflicts, blessings leave, economy falls, people live hard lives, people live in diseases, people live in poverty, because God is not there.
Kwa nini? Kwa sababu hapana Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwapa watu
You can't give people
kitu cha muda mfupi.
something for a short time.
Yakobo anasema kwenye sura ya pili ya mstari wa 16, anasema nikisema nisikuvishe nguo bali uote moto alafu uende.
James 2 verse 16, the Bible says, if I don't clothe you,
Moto utaota lakini hautakupa joto la kudumu.
the fire will grow, but won't give enough heat.
Ila nguo ukipewa utakaa nayo na itakupa joto la kudumu.
But when you are given a cloth, you stay with it and you give you everlasting heat.
Kweli si kweli? Kweli si kweli?
True or false?
Watu wengi hatubarikiwi na baraka zetu hatuzioni zikiendelea japokuwa tumeokoka, because we are fake.
Most people don't get blessed, and we don't see our blessings being everlasting because we are fake.
We have fake smile, fake peace, fake Christianity.
We have fake smile, fake peace. Tunaigiza Ukristo.
People, they are fake.
Watu wanaigiza, hawako halisi.
Kutoka kwa mtu mmoja, familia, ukoo, jamii, mpaka taifa.
From one person, family, clan, society, until nation.
People, they are fake. Wanachokiongea sicho wanachokimaanisha.
What they talk is not what they mean.
Wanachokisema na kukihubiri majukwaani na madhabahuni sicho wanachokimaanisha.
What they say and preach on pulpits, on the altars, is not what they mean.
Wanachokizungumza mezani sicho wanachokimaanisha moyoni.
What they discuss on the table is not what they mean from their hearts.
Fake promise, fake smile, fake peace.
They are fake promises, fake smiles. Amani sio katika uhalisia.
Ndio maana mnaweza mkaona familia baraka zinayumba hivi.
That's why you can see blessings are shaking.
Mnapanda, mmeanguka.
You rise and fall.
Mmoja wenu hata kwenye ndoa, kijana wangu hapa ameoa juzi, you are blessed and I continue to pray for you, you be blessed.
One among you in the marriage, his son got married
Lakini ukianza kuona baraka zina shake, maana among of nyie watu wawili, two guys, kuna mwenzako tayari ameshatoka, ameshaumia, sasa ana fake.
later. You see things shaking. That means between the two of you, there is one among you who is in pain. Now they are faking.
Mkiona kwenye familia baraka zinaanza kupotea, vitu vinaanza kwenda up and down, manake kati yenu kuna mmoja wenu ameanza kufeki ndoa, ameanza kufeki upendo.
You see blessings are disappearing in the family. Things are up and down. That means in your midst, there is one of you faking marriage or faking love.
Anasema I love you mume wangu, mwah, nakupenda mzee wangu, mume wangu nikupikie. Lakini ndani anaumia,
Should I go for you? They pretend. But their heart, they are in bitterness.
hana uhuru, hana amani, hana freedom.
They don't have freedom. They don't have peace. They don't have uhuru.
Tayari utaanza kuona vitu vinaenda shagalabagala.
Already when you see things are not understood.
Anakuambia, ah, wewe si mwanaume, ushaamua, haya fanya.
You have decided do it.
Ushaamua mambo yako, haya endelea.
To do your things.
Unaambia hebu mama nani yule unamuitaje? Unamuitaje yule?
Mama Kim.
Unamuitaje jina zuri?
Mke wangu.
Ah, mkongo. Unamuita mkongo. Hata ukija hapa unaambia mama sijui fulani sijui mke wangu, unaona hapa kuna kakiwanja haka, ulikuwa unaona ramani tufanye fanyeje hapa na nini?
You see there's a plot. You should do, what should we do?
Atakwambia leo umekuja kuniuliza tena.
Today you have come to ask me again.
Wewe si unafanyaga maamuzi yako, endelea.
You always do your
Endelea.
things. Just continue.
Kwani kimekukuta nini mpaka uniulize leo?
What has caught up with you until you are asking?
Wewe si unajiamliaga? Endelea baba, endelea.
Just continue.
Mimi simpishi tu kijakazi wako akukulelea watoto na kukupikia.
Continue. I'm just your cooker.
Sasa wewe endelea.
Just continue.
Jua tayari hapo mnaenda kuangukia hii pua hii.
Get to know already.
Chini pu.
You will fall.
Yaani ukianza kuona tu mtu anakuambia just go on whatever you want. Wewe Wewe endelea tu unavyoona ni vyema, amani ya moyo wako iamue baba.
Continue what you think is good, let your peace rule.
Wewe si ndo mume hii nyumba.
You are the husband.
Wewe endelea, wewe ndo una hela, wewe ndo una kazi.
Continue. You are the one who has money. You have the work.
Wewe ndo mtafutaji baba.
You are the one who says, what can I say?
Mimi niseme nini sasa kijakazi?
I'm a worker.
Jua hapo pana shida. Kweli si kweli?
Understand there's a problem.
Au ukasikia mume anakuambia, leo mke wangu umenipikia kachai, kuna nini?
Or you hear the husband saying to me, my wife, did you cook tea? What is there?
Unanikaribisha sweetheart mzee Nyoni, karibu ule, kuna nini leo?
What is there?
Wewe si ndo mtu humu ndani basi?
You have your own money.
Wewe si una hela yako bwana? Si una kazi nzuri kuliko mimi?
You have a good job than mine.
Mimi siku hizi nimeshaacha kuwa mwanaume. Siku hizi mimi mlezi wa watoto, mzazi mwenzio.
Nowadays, I raise children, your fellow parent.
We si mama, we si mwanamke una hela?
You are a woman with money.
Si msomi kuliko mimi? We si ndo hakimu bwana?
You are more educated.
Bwana kama unavyodili na watu wako, endelea.
You are knowledgeable. Continue.
Jua hapo tayari kuna shida.
Understand. There's a problem already.
Na baraka huwa zinaanza kupotea.
And the blessings usually depart.
Mimi leo nipo hapa kukufundisha.
Today I'm here to teach you.
Rudisha amani kwenye familia yako.
Return peace in your family.
Rudisha utulivu wa kweli kwenye familia yako.
Return to calmness in your family.
Amen.
Usitumie nguvu ya mamlaka, mabavu, fedha au jinsia kuleta utulivu.
Don't use power or money or gender to cause calmness.
Watu wanaiva ndani, siku moja watakunyonga usingizini. Hao wanawake hawana dogo.
One day they'll hang you.
Hilo?
Wazi kabisa.
Ashakuwa tempted nini huyu? Utanyolewa nywele kama Samsoni.
You'll be shaved off your hair like Samson.
Utatobolewa macho. Mwanaume, acha ubabe.
They'll pierce your eyes.
Hawa wamama kwanza, kwa siri ninayokuambia, hawa wamama wanaongoza kutokulala usingizi wa jumla.
The woman, I'm telling you,
Ila sisi tukilala umelala.
they don't sleep completely, but when men sleep, they sleep completely.
Mimi nakwambia ukweli.
I tell you the truth.
Hawa kisaikolojia wao wanalala lakini hawalali.
Psychology. They sleep, but it's not, they are not sleeping.
Ndio maana wewe unaweza ukawa umelala, mtoto akawa yuko hata hapo akifanya yeye ameshashtuka. Lakini wewe uko unaweza hadi ukamlalia mtoto wako, lakini yeye hawezi hata siku moja.
But you are there. You can even sleep to your child. But they can never.
Kuna mtu unanielewa? Akisema nitaamka saa 12 juu ya alama, hata kama alilala saa 12 kasorobo, ile robo tu ikifika kamili, hana haramu hana nini, ataamka.
If they say they wake up at 6, if she slept at 5:45, when it's exactly 6, she'll wake up.
Sasa sisi wanaume, ukichoka ukilala linakuchora tu, anakuambia hivi hili linavyonifanyaga sasa hivi sinaweza kulinyonga na mto hili.
Now, us men, when you are tired and sleep, they'll skim you. I can do anything.
Anakuangalia tu, anakugeuza geuza, lione.
They look at you and say they can do anything.
Anasema lione hili limetoka huko, limezurura we. Limetumiwa hata halijaoga, ona miguu michafu.
They have been used, no shower, look at the feet, it's very dirty.
Ona lilivyo. Limepauka, hata halijapakwa mafuta.
They are faded, no oil on the skin.
Unashangaa tu uko usingizini au unaamka asubuhi unakuta unapakwa mafuta miguu. Hivi ulikuwa mbona miguu yako imepauka?
Where were you?
We hata hujaiona.
You don't even see your legs. They are dry.
Mtu mmoja alidanganya, mimi nimetoka kazini nini na nini na nini.
I came from work where somebody lied.
Akalala akajisahau. Kumbe kalala alivyochoka huko alikotoka kutumika. Kalala katoka kwa mchepuko, kaja na mswaki.
Came with a toothbrush from a prostitute.
Alafu na nguo ya ndani akifikiri ni leso, kachomeka. Kafika nyumbani, kapewa chakula, akalala akakoroma, anaanza kuota, Anaita majina.
He was given food, slept, began to snore.
Lebe, mswaki uko wapi nipige? Huyu mama akasema, huyu mbona anaulizia mswaki na amelala?
Began to call toothbrush.
Ikabidi aseme ngoja nilivue hata ili suruali, limelala na suruali limelibana.
And this person is asleep.
Akaanza kumlegezea mkanda. Akatoa suruali, kakunguta, akatoa mkanda, kuchomoa hivi mswaki tu, kuchomoa hiki nguo ya ndani tu. Akaitunza tu, akasema lijinga kweli. Sasa hili nikiamua kuliua.
And this one is a foolish.
Yule mama akawa anaenda, anapata hasira, anapata moto, anataka Yesu nisaidie nisiue. Yesu nisaidie nisiue mimi leo.
Jesus, help me not to kill.
Nisaidie nisiue, nisinyonge.
Help me not to kill.
Anaenda tena. Yesu nisaidie. Oh, Yesu nisaidie nisiue, nisiue.
Jesus, help me. Help me not to kill.
Li jamaa limelala tu, linakoroma tu.
And the man is completely asleep, snoring.
Linavuta na mchuzi. Limechoka.
He is tired.
Hoi, limetumika huko.
Has been misused outside on adultery.
Limetumika huko, linavuta tu mchuzi. Huyu hajalala. Hajalala.
Ogopa mtu anajua kila tukio. Anaamka usiku analia, anamaliza, anafuta machozi, anaoga, anavaa nguo ya kulalia, anajifunika.
Be careful, the person knows every incident. They wake up at night, they cry, they finish. They wipe the tears, they sleep.
Na wewe anakufunika, ulikuwa hata hujajifunika unang'atwa na mbu, anakufunika.
They cover themselves and they cover you. They cover you.
Amina, anakufunika. Alafu ukiamka anakuuliza, "Mme wangu za asubuhi," na amekuta nguo ya nyingine na mswaki.
And when you wake up,
Unakunywa chai au unawahi kazini? Ah, mimi nawahi mara moja hapa.
ask, are you taking tea or going to work?
Unajua nimechelewa, nawahi. Anambia ili lijinga kweli liache.
See, this one is foolish.
Siku moja utawekewa sumu wewe.
One day they'll poison you.
Mwambie mwanaume mwenzako acha jeuri. Mwambie tafuta amani.
Seek for peace.
Mwambie acha ujeuri.
Stop being rebellious.
Utakufa bila kujijua.
You will die without knowing yourself.
Yakobo anasema sura ya 2 mstari wa 16, usiwape watu moto alafu ukawanyima nguo utafikiri wataendelea kuwa na joto.
Don't give people fire and then they continue being hot.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili,
Ndio. Ndio. Enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba. Asiwape mahitaji ya mwili yafaa nini?
yafaa nini?
Enendeni kwa amani mkaote moto mkashibe, lakini asiwape mahitaji ya mwili.
Go in peace, keep warm and well fed.
Kuna vitu unavihitaji
There are things you need
ili upate amani ya kweli, sio chakula.
for you to get true peace, not food.
Watanzania hatutaki chakula.
Tanzanians, you're not looking for food.
Watanzania au familia yetu sisi kama baba hatutaki hela zako, hatutaki cheo chako, tunataka utupe amani ya kweli.
Tanzanians of our family, as father, we are not in need of your money. We are not in need of your title. We want you give us true peace.
Kuna watu wanafikiri vyakula vinaweza kuwapa watu amani.
The people think that food can give people peace, or clothes, sweater, dresses,
Nguo, sweta, gauni, kitenge, t-shirt, unafikiri inaweza ikawapa watu amani?
t-shirts. Do you think it can give people peace?
Haiwezi hata siku moja.
It's impossible.
Amani hailetwi na vitu viharibikavyo.
Peace is not brought by physical things.
Amani inaletwa na haki katika usawa wake.
It is brought by right.
Utawapa watu nguo, kesho wataendelea kukudai.
You give people clothes.
Utawapa watashiba, lakini hujawapa amani, umewatuliza.
You give them, but you have not given them peace.
Ukimkosea hapa mke wako, ukaenda utamtoa out Dubai, nini, utamnunulia nguo, utamwambia tulale hapa tuamke, atafurahia tu, atakwambia moyoni mwake roho inamwambiaje?
If you do a mistake to your wife, you go outing and buy clothes.
Ngoja tu tulie kwa sababu nanunuliwa nguo ni, lakini kama hujamuomba msamaha na kumtendea haki anayodai kwako uliyomkosea, hawezi kuwa na amani ya kudumu.
But in the heart to say, let me be calm because they are buying clothes. But you have not asked for forgiveness and do the right that they are asking from you. They cannot have everlasting peace.
Amina.
Amen.
Ndio maana Isaya 32 mstari ule wa 17, 17, 16, 17, 18 anasema kwenye habari njema, amani itakuwa milele.
Isaiah 32 verse 17, 16 to 18. In good news,
Ehe. Habari njema. Anasemaje Isaya 32? Ehe. Anasemaje Isaya 32? Habari njema.
Isaya sura 32 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema,
Ndio. Ehe. Anzia 17 na 18, tutulie hapo. 17. Ehe. Soma tu 17 twende haraka.
Amen, kuanzia mstari wa 17 hadi wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima.
Ehe. Ndio. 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 Anasema Biblia ya Kiingereza anasema through righteousness people will find peace. Anasema stability and the security that will last forever. Last forever. Ukitaka watu wapate amani ya milele ya kudumu, wape security,
if you want people to have everlasting peace, give them security.
wape haki.
Give them right.
Amani ya kudumu inaletwa na haki na usalama wao.
Everlasting peace is brought by right and their security.
Amina.
Amen.
Watoto wakijua ndani baba yao wako salama, wana uhakika wa kula, usalama wa maisha yao, usalama wa elimu yao, huwa wana confidence over confidence.
When children know their fathers in they are secure, they're secure of education, they have confidence.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nini kinatokea?
What happens?
Nini kinatokea?
What happens?
Wengi wanataka kutuliza na kuwazuia watu wasiwahubirie watu amani.
Most want that people come and block them, not to preach peace.
Yesu akawaambia, ndio nawaambia maneno haya yataenda kutimia masikioni mwenu hata sasa.
Jesus told them, and will fulfill through your ears.
Yesu akawaambia kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18
Jesus told them in Luke chapter 4, verse 18.
akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Luka
Mstari wa 18, 20 mpaka 22.
Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 22. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Endelea. Ndio. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza ndio
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Akaanza kuambia, leo maandiko haya.
Akaanza kuambia, leo Nami nataka niwaambie leo tarehe 4 mwezi wa 5, maandiko haya yanayohusu kuhubiri amani yatatimia masikioni mwa watu.
I tell you today, 4th of May, this scripture that is allowed to preach peace will fulfill on people's ears.
Amani ya kweli itendayo haki.
True peace that does right.
Narudia tena. Wewe ambaye unatuliza mkeo, unatuliza watoto wako, unatuliza familia, hutaki kutengeneza amani ya kudumu kwa njia ya haki.
You is coming your wife or your children of the family. You don't want to reconcile and have true peace through righteousness.
Unatuliza watu ofisini kwako, kwenye wizara, kwa cheo chako, kwa nafasi yako, kwa nguvu ya silaha yako, kwa kiburi na jeuri yako.
You come people in the ministry through your title or your position, through the power of the weapons you have, by the rebellions you have and pride.
Nataka nikwambie, dawa imeshaiva.
The medicine is ready, I tell you.
Lazima utengeneze amani ya kweli kupitia haki, ili watu waweze kutulia katika utulivu wa haki.
You must make peace, true peace, through righteousness, so people can become in the true calmness.
Narudia tena, iwe kifamilia au kinini.
Whether it's family,
Yesu akawaambia, maneno haya, maneno haya yanatimia masikioni mwenu.
Jesus told them, the words I've told you, these words are fulfilling on your ears.
Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Amen.
Umeona mstari wa 28 hadi 29?
Luka sura ya 4 mstari wa 28 hadi wa 29.
Ndio.
Biblia inasema, wakajaa ghadhabu
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka
wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima
mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengewa juu yake, wapate kumuua.
ambacho mji wao umejengewa juu yake, wapate kumtupa chini.
Umeona? Walipoona Yesu anahubiri Injili, kwanza wamesahau.
When you saw Jesus preaching, people are forgotten.
Yesu anawaambia kwamba haya nayoyahubiri na kuyanena sio mimi, bali Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema.
Jesus tells them, this I am preaching and speaking on your ears, not me, but the Spirit of God is on me. He has anointed me to proclaim good news to the poor.
Habari njema ni habari ya amani.
Good news, the good news of peace.
Habari njema ni habari ya ufumbuzi wa matatizo yao.
Good news is solving their problems.
Habari njema ni habari ya haki yao ya kuishi, ya kula, ya kusoma, ya kama Watanzania, kama wanafamilia, kama wewe ni mzazi wao.
Good news is concerning their right of living, of eating, of learning. Like Tanzanians, like family people. If you are their parent, say poor to sing good news.
Anasema maskini habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, sio mwanadamu.
The Spirit of the Lord is upon me, not a man.
Roho wa Bwana yuko juu ya mtu, manake ni Mungu anazungumza kupitia kinywa cha mwanadamu.
The Spirit of Lord is on somebody. It is God who is speaking with the mouth of a man.
Nami leo Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri habari njema juu ya maisha yako, kuhubiri habari njema juu ya familia yako, kuhubiri habari njema juu ya watu wa jamii yako.
And the Lord's Spirit is upon me. He has anointed me to proclaim good news upon your life, to proclaim good news upon your family, to proclaim good news upon the people of your society.
Si Rolinga anaongea, si mwanadamu anaongea, bali ni Roho wa Mungu yu juu yangu.
Not Rolinga is speaking, not a man speaking, but the Spirit of the Lord is upon me.
Amenipa mafuta, maana amenitia nguvu, au ameniweka upako.
He has anointed me. He has empowered me. He has anointed me.
I'm anointed with the Holy Spirit to preach the gospel of Jesus Christ, to
He has anointed me with Holy Spirit kuhubiri Injili ya Yesu Kristo,
Amen.
preach a good news for the poor people.
kuhubiri habari njema kwa maskini na wanyenyekevu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapana sababu yoyote
There isn't any reason
kama utazuia watu wasihubiri habari njema kwa maskini.
if you will block people out to proclaim good news to the poor,
Kumbuka, sikuhubiri wewe tajiri, sikuhubiri wewe ambaye umejaa
to preach you rich people.
I'm not preaching to the ones who are well satisfied.
Kiburi cha uzima, kiburi cha madaraka, kiburi cha jinsia yako kwamba wewe ni baba, wewe ni mama.
You have pride of life, pride of power, pride that you are a father or you are a mother.
Na wahubiria watu waliokata tamaa wapate tumaini, watu wasiojua kesho yao waone kesho yao,
I am preaching to people who have given up to get hope. People don't know their tomorrow, to see their
Amen.
watu ambao hawajui nini kinaendelea kesho juu ya watoto wao waweze kujua ni lipi linaendelea.
tomorrow. People, they don't know what's happening upon their tomorrow, to know what's happening tomorrow upon their children.
Amen. Amen.
Ndio maana Isaya 30 mstari wa 10 na 11 akasema, wakawazuia waonaji kwamba wasione.
That's why Isaiah 30, 10 to 11 says, the prophets not to see.
Kuna kipindi niliwaambia mwaka jana 2024, niliwaita waaskofu wote, watumishi wote
There's a season I told you last year, 2024. I invited all bishops, all servants,
wa miamvuli yote hapa Tanzania ya Kristo.
all umbrellas here in Tanzania.
Nikawaita CID Sabato, nikawaita Umoja wa Maaskofu TEC, nikawaita CPCT, nikawaita PCTC, CCCT, nikawaita wote.
I called the Sabbath people, the tech, the CPCT. I called them all.
Nikawaambia Roho wa Bwana amesema nami, lazima tuponye ardhi ya Tanzania.
I told the Spirit of God has spoken to me. We must heal the land of Tanzania.
Nikaita theme ili ya Warendi Afrika.
I had the theme, Heal Our Land Africa.
Nikawaandikia na barua wote,
I wrote letters to all.
kila katibu, tukakaa vikao.
We had gatherings and meetings.
Mwisho wa siku waliona tu ni nabii, hatuwezi kukusanywa na mtoto mdogo, kijana mdogo.
At the end of the day, we can't come together with a young man.
Sikiliza, ni kijana mdogo kwa umri na umbo, lakini Bwana alichoweka ndani yangu ni kikubwa kuliko umbo nililonalo.
He's a young man by age and appearance. But what the Lord has put in me is bigger than what you see.
Amen.
Niliwaambia itafika hatua kwamba amani ikianza kuvurugwa haitaangalia nani yupo, nani mkubwa, nani aguswi.
I tried to reach a step that when the peace is distorted, it won't look who's there or who is big or who cannot be touched.
Nataka nikwambie 2024 nilikuwa naita maombi ya kitaifa kwa nyakati kama hizi tunazoenda nazo sasa.
I want to tell you, 2024, I called international prayers in times like we are now.
Kinachotokea sasa hivi ni kwa sababu ya maovu yaliyotendwa nyuma, kwa sababu ya maovu ambayo hayakemewi, kwa sababu ya wahubiri ambao hawahubiri injili ya habari njema kwa walio maskini, bali ni wahubiri wanaotafuta chakula.
When it happens now, it's because of the wickedness that was happened last year, or the evil that's not being rebuked, because of preachers who are not preaching good news to the poor. The preachers, they are looking for food.
Amen.
Sema tupone Baba.
Yesu akasema, Roho wa Bwana, sio mimi, Roho wa Bwana yu juu yangu.
I said, the Spirit of the Lord is not me. The Spirit of the Lord is upon me.
I'm anointed.
He has anointed him.
Amina.
It's not a human being.
Sio mwanadamu, sio mtu.
It's not like a man. The Spirit of God upon me.
Roho wa Bwana yuko juu yake.
Amen.
Yesu akasema,
Jesus said,
Isaya 30 mstari wa 10 wa 11, anazungumza watu waovu wasiotaka kuonywa, kukemewa, kusikia habari njema, kutafuta haki, kutenda haki, kuhubiri haki.
Isaiah 30, verse 10 and 11, he speaks, wicked men, they are not willing to be warned, to be rebuked, to hear good news, to look for righteousness, to do what is right, to preach righteousness.
Kwa mwili wanaweza kuwa Wakristo, lakini kwa roho ni wapagani.
They might be Christian in flesh, but in spirit, they are religious.
Kwa nje wanaweza kuwa watu, lakini kwa ndani ni mashetani.
They are pagans. They can be people in flesh, but in them, they are devils.
Mungu haangalii watu waangaliavyo. Mungu huchunguza mioyo.
God does not see like people see. He investigates hearts.
Soma.
Isaya sura 30 mstari wa 10 hadi wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Tuambieni maneno laini.
Watu leo, nataka nikwambie, watu
Today's people, I want to tell you, most people
wengi wanaowazunguka wakuu, wakurugenzi au wafalme ni wanafiki na ni waongo na wanawapotesha wafalme wao.
that cover great people, the directors, they are hypocrites and they are liars and they are leading the leaders in the wrong way.
Soma.
Read.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ndio. Msione. Ndio. Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ya haki. Tuambieni maneno laini.
Tuambieni maneno, tuambie tu sawa. Sikiliza, mtu anayeua kampuni yako ni yule uliyemfanya aku nini?
Tell us, okay, in your company, the person who can destroy your company is the one
Akusifie tu. Nataka nikwambie, hawa ndo wanaitwa, mnaambie tu maneno laini.
who will just praise you. Tell us pleasant things.
Bosi ufi, bosi.
You won't die.
Bosi umepoa.
Are you okay?
Bosi, bosi. Na leo taifa jinga
They make jokes of you. A foolish nation.
lina entertain mataifa yote yenye watu wanafanya kazi.
Entertains all nations where people work.
Mataifa jirani kama Kenya wapi? Haya mambo hayapewi ushabiki.
Nation like Kenya. They don't make fun of those things.
Lakini sisi tuna mashabiki na ndio wanapotosha haki na professional za watu.
But us, we have fans. They mislead the righteous and people's profession.
Leo shabiki anamiliki nyumba, we una. Leo shabiki anamiliki gari la gharama, we una, na unafanya kazi na umesoma chuo kikuu.
Fans, they have houses, you don't have, they own cars.
Watoto wetu unawafundisha nini?
Our children, what are you teaching them?
Watoto wetu wanafundishwa kwamba elimu haina maana.
That education is not important.
Kusoma hakuna maana.
Learning is not important.
Tunajenga taifa linaloenda gizani tukifikiri linaenda nuruni.
We construct a nation that is going to darkness, thinking we are going into light.
Tunajenga nchi au tunajenga familia ambayo inaenda kudidimia.
We are building a country, a family that is going to faint.
Leo watoto wataona elimu haina maana.
Children think education is not important.
Anasema nisome nini?
Why should I learn?
Waliosoma wana nini? Baba yangu wewe umesoma una nini?
Who are learning what they have. You are learning, my father.
Lakini angalia kuna mtu hapo anapiga piga kelele kwenye mitandao tu. Angalia ana magari, angalia ana majumba, angalia anakaa na kiongozi mkuu, analipwa, ana nini?
They have cars. People are not learned. They have houses. They sit together with great leaders. They are paid.
We umesoma, unateseka, unatoka jasho, lakini tunaishi kwa shida.
You are learned, you are suffering. You don't have a car, but you are living in poverty.
Mtoto ataona elimu haina maana. Anasema wakamwambia sema maneno yaliyo laini.
Education is not important. They say, speak pleasant things.
Manake muwe washabiki.
Become fans.
Sikiliza, kampuni yako ukiruhusu mashabiki au wao wanaitwa chawa hawa, itakufa unaiona.
Listen. In your company, you allow fans. The fans. You die watching it.
Atakwambia bosi, bosi umepiga sana bosi, unaenda bosi, kumbe biashara inakufa polepole na hujui.
They make joke of you. The business will die slowly, and you are not aware.
Unakuja kushtuka kampuni imeshafilisika.
You come to get alert, the company is bankrupt.
Kwa nini? Kwa sababu hawakukwambia ukweli.
Why? Because they don't tell you the truth.
Ruhusu katika maelfu ulionayo ya watu, ruhusu watu wakwambie jinsi ulivyo kwa usahihi wako, namna mambo yanavyoenda kwa usahihi wake.
Among the thousands of people you have, allow people to tell you the way you are in the right way. All these are going in the right manner.
Au watu hata kama ni mmoja ni mzuri sana kuliko watu milioni 1 wanaokusifia.
Those people are more important than million people who be praising you for nothing.
Amina. Wakamwambia ongeeni maneno laini.
They say, speak pleasant things.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Muhubiri maneno yadanganyayo. Leo madhabahu zinatumika kudanganya.
Today, altars are being used to deceive.
Madhabahu zinatumiwa kuongea uongo. Mtumishi wa Mungu anapanda madhabahuni anahubiri uongo.
Altars are being used to speak evil. They preach lies.
Sisi watumishi tunaenda tunawaambia uongo, tunawahubiria uongo, matumaini na amani.
They tell lies. We preach lies.
Hatuwaambii kweli ya Yesu Kristo.
We don't tell you the truth of Jesus.
Anasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru.
The Bible says, you shall know the truth, and the truth set you free.
Endelea.
Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Tokeni katika njia. Ndio.
Mkomesheni mtakatifu wa Israeli.
Mkomesheni, anasema zuia, komesha watakatifu wa Israeli wasiongee.
Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
Ndio.
Amen.
Endelea mpaka 13d.
Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja ghafla kwa mara moja.
Ndio. Asema hivi. Naam. Ndio. Uovu huu utakuwa kwenu. Kuanguka. Ndio. Kuvunjika kwake huja ghafla. Nataka nikwambie kwa mara moja kuvunjika kunaenda kutokea ghafla.
The collapse happens quickly or instant.
Unaweza ukaona tulivu, hali salama. Nataka nikwambie leo hii niliwaambia watumishi wa Mungu tuombe.
I want to tell you, today, I told you, we should pray.
Mwaka jana nikawaambia watumishi wote wa Mungu, bila kujali sisi manabii tunaambiwa manabii hawa watafuta hela, manabii wako nini.
Last year I told you, all servants of God, they say prophets are looking for money.
Niliwaambia wataguswa kila mtumishi wa Mungu anayehubiri haki ya Yesu Kristo.
I told you, they will touch every area of servants of God, preaching the rights of God.
Kila mtumishi hayuko salama.
Every servant is not safe.
Hata wewe unayenisikiliza hauko salama.
Even you listening, you are not safe.
Ni vyema uhubiri utakatifu, uwe kama Stefano au Filipo, japokuwa utapigwa mawe, utakufa, lakini roho yako itakaa na Bwana.
It's very important. You preach holiness. Be like Stephen or Philip. Even though you be stoned, you'll die. But your spirit will be with the Lord.
Lakini usipohubiri haki, utakatifu, kuna majira yanakuja kanisa halitafuatwa kwa miujiza yake, kanisa halitafuatwa kwa uponyaji wake, kanisa litafuatwa kwa sababu kuna mtu anatetea na kuwahubiria maskini habari njema.
But if you don't preach righteousness, holiness, there are seasons coming, the church won't be followed because of miracles. Won't be followed because of the healing. The church will be followed because there's somebody who's preaching the good news to the poor or talking about righteousness and rulership and position
Kuna mtu anaongea kwa habari ya haki na utawala na nafasi Za watu wengine ili kuzipata katika haki ya Yesu Kristo.
of other people to get them through Jesus' righteousness.
Leo sisi viongozi wa kiroho tunaitwa baba wa kiroho, tunatakiwa kuongozwa na Roho.
Today, as leaders, spiritual leaders, we are called spiritual fathers. We are supposed to be led by spirit.
Tunaitwa viongozi wa kijamii, tunatakiwa kutetea watu katika haki.
Leaders from societies, we are supposed to fight for people in righteousness.
Kama unalipwa mshahara lakini huna unachoongea, utetei, unafurahia, unahubiri yanayotamaniwa, yanayotakiwa, yaliyo laini, ufai kulipwa mshahara.
If you are paid salary and you have nothing to talk, you are not fighting for people. You are happy. You preach what is pleasant to others. You are not worthy.
Kama ni mchungaji, nabii, mtume, unahubiri yaliyo laini, wanayoyataka wafalme uyahubiri yaliyo laini na injili idanganyayo, ufai kupewa hata sadaka.
If you're a pastor, prophet, apostle, you are preaching pleasant things that the kings want you to preach, and you accept the gospel, you are not worthy to be given even the offering.
Amen.
Fai.
You are not worthy.
Kuna madhara makubwa ya kuimwaga damu isiyokuwa na hatia.
There's big consequence of shedding innocent blood.
Na naomba hapa niongee kwa ukali kabisa.
Let me speak harsh way.
Taifa, familia au jamii inayomwaga damu ya watakatifu tayari ni taifa linatafuta laana ya kifo na taifa kufutika kwa ghafla.
Nation, family, or society that sheds the blood of the saints is a nation looking for a curse which is death and to be erased completely.
Wamemwaga, tumezika watu kama wachungaji, sasa wanatutafuta na sisi.
They have shed blood, we have buried people. Now they are looking for us.
Na nataka nikwambie hapa, kinachotafutwa na nikemee kwa vikali ni kwamba wengine wote sisi wenye makanisa yaliyosajiliwa sio na nini, manabii au wadogo wadogo, lengo tunataka kuonyeshwa kwamba ikiwa Roma imeguswa, nyinyi ni panzi.
I want to tell you, what is being sought is that others who have churches, prophets, young prophets, the goal, they want to show that if Rome has been touched, you are like grasshoppers.
Hakuna watu wanaogopwa kama mapadiri.
Not people feel like priests.
Watu wanaenda pale kutubu dhambi zao, ni kitubio. Lakini ikiwa watu wameingia mpaka kwenye maeneo matakatifu ya mapadiri wanakoishi na mtu akapigwa
People are attacking the saints' place and they get attacked.
kitu kizito, maana yake walilenga kumuua. Kama angekuwa sio, maana wanaitwaga santi father, maana yake Mungu wake ndo akamuokoa.
They attack the fathers.
Na leo watu wamenyamaza.
And today, people are quiet.
Nataka nikwambie, Biblia inasema sauti ya mfalme ni sauti ya Mungu.
I want to tell you, the Bible says, the voice of a king is the voice of God.
Leo nataka nikwambie, akitokea mfalme akatoka hadharani akasema ole wenu nione mtu amekufa, ole wenu nione mtumishi wa Mungu amepigwa, ole wenu nisikie mahali kuna shida.
I want to tell you, if a king appears and says, woe unto you, woe unto you, that servant of God has been struck, woe unto you.
Nataka nikwambie vitendo hivyo vyote vitanyamaza kimya.
I hear there's a problem. Everything, chaos will be quiet.
Lakini kwa sababu hawataki kuongea, wale waovu wanapitia umo umo.
But because they don't want to speak, the weak people, they are going through those doors.
Na leo inatafsiriwa kama wao wanajua njama za waovu, kwa nini hawawakemei?
And interpretation is, they know the secret of the evil. Why are they not rebuking them?
Baada ya Jumapili kuambia chukua hatua ya amani, leo wanatokea watu walevi kabisa kwenye nchi.
So there is
Nchi imekuwa kama familia ya mtu,
the country has become like a family issue, not a church.
sio hata kama kanisa. Kanisa lina utaratibu.
A church has procedure.
Familia ya mtu, mtu sio ana cheo chochote serikalini, sio msemaji wa nchi, sio nani, anatoka anaanza kusema watumishi msiongee.
It's somebody's family. Not a county spokesperson. So his servants should be quiet.
Huyo mtu amegusa pabaya.
That person has touched the wrong side.
Wengine sisi ukitugusa unakauka.
When you touch others, you dry.
Amen.
Wengine tuna maagano mazito na Mungu.
Others, you have every covenant with God.
Amen.
Utapotea, hautajulikana umetokaje, umeendaje, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye
You will perish. You won't be known. How you came in, how you left.
Amen.
ghadhabu.
It's a God of wrath.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye ghadhabu nyingi.
It's a God of wrath. You can never joke.
Achezewi, Mungu adhihakiwi.
Amen.
Gusa mambo mengine, usiguse Mungu.
Don't touch God, touch other things.
Amen.
Gusa vitu vingine, usiguse watumishi wake.
Don't touch the anointed.
Amen.
Anasema don't touch not my anointed one.
Amen.
Usiguse masihi wa
Amen.
Touch not my anointed one.
Bwana. Usiguse masihi wa Bwana.
Amen.
Msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru manabii wangu. Awagusae ninyi amegusa mboni ya jicho langu.
Whoever touches you has touched the eye
Amen.
Biblia inasema leo mtu anaibuka wala akemewi, anaongea eti kanisa, manabii, watumishi, wachungaji, watumishi wa Mungu waliojiapiza, wale mapadri hawaoi, hawazai.
of God. The servants of God. The fathers who don't marry, they don't bear children.
Leo mtu anapigwa pale. Je, mwenzangu na mimi nilioko tu huko, unataka kusema nini?
And they get striped. What do you want to say?
Damu inamwagika, damu ya mtu mtakatifu wa Mungu.
The blood of a saint flowing.
Tafsiri yake ni nini?
What's the interpretation?
Tunawaonyesha kwamba hata hapa tunapagusa. Sasa nataka nikwambie, Roma Is not just a religion, is an empire.
They are showing us even there we can touch. The Catholic or Rome is an empire, not a religion.
Amen. Na wote mliotoka Roma ni huko Catholic mnajua. Hapo kumbuka bado wana maumivu ya papa, alafu mtu ndani ya taifa anaguswa padiri.
And you all know.
Alafu tunasema sisi ni Wakristo, tuko kwenye mamlaka.
You say we are Christians, you attack the father, the priest and church.
Ni kina Danieli. Ndio maana nawaambia tukutane tarehe 6, mimi ni mfalme.
Let me on 6, I am a king.
Amen.
Tukutane tarehe 6 mwezi wa 6, mimi ni mfalme.
Let's meet on 6th of June that I am a
Oh yes.
Na mafuta ya kifalme yataongea juu ya kichwa cha mtu.
king. And the anointing of king will flow and speak.
Oh yes.
Leo watu wanaigiza mpaka sabuni. Sabuni inatangazwa kwa majina ya mchungaji.
People are acting.
Why not do to the shares?
The song is being announced on the name of a pastor.
Kwa nini isifanyike kwa mashehe? Leo sabuni inatangazwa kama mchungaji.
Why not shares? They are not so.
Ukristo unaendelea kudhalilishwa. Na kwa sababu, kwa nini unadhalilishwa?
Christianity is being despised
Tunafuata mikate, tunajipendekeza,
because we follow bread. We want to be favored.
hatuhubiri injili na nafasi zetu.
We are not preaching gospel according to our positions.
Ndio maana Ukristo unadharauliwa.
That's why they mock Christianity.
Leo watu mpaka matangazo ya sabuni anasema. Leo watu kabisa, wasanii, waigizaji, walevi kabisa, anaongea mbele ya kamera hivi anaongea.
The actors,
Tumefikia kiwango hicho. Alafu mwingine anatokea anasema huyo tunampa siku dawa yake, na kweli muda mfupi anapigwa mtu. Where is the leader? Wako wapi watawala?
where are the rulers?
Wako wapi viongozi ambao wana uchungu na taifa lao, ambao wana uchungu na watu wao?
Where are the leaders that have pain with their country? They have pain with their people.
Leo watu wanakufa, tunajifanya hatuoni.
People die today and pretend we don't see.
Tunashabikia tu entertainment, hatukatai.
We make fun
Michezo ni kitu kizuri, lakini michezo ili ifae, taifa liwe na amani, ndio michezo hiyo ishabikiwe.
of athletics. Let peace be in the country so we can make fun of the athletics.
Na mimi nataka niseme, inawezekana kabisa.
I want to say, it is possible, the Bible says,
Biblia inasema Yuda alipomaliza kumsaliti Yesu, Yuda si aliyehusika kumuua Yesu, bali watu wabaya walitumia opportunity ya Yuda kutenda mabaya kwa Yesu.
when Judas finished betraying Jesus, Jesus not involved, but wicked men used Judas' opportunity to do evil to Jesus.
Sasa inawezekana mkuu wa nchi, labda ni mheshimiwa rais, hahusiki
It might be possible, the ruler of the country, whether it's honorable president, is not involved,
au hajui, ila kuna watu wanaitwa vibaraka wa kujipendekeza.
is not aware, but there are people who just want to be favored.
Kwa sababu amenyamaza zake
And because she's quiet,
kwa utulivu, hao wanasema okay, mbona tumegusa hajasema, mbona tumefanya hivi hajafanya, wala hata hajui yamkini.
in calmness, they say, we have taught this, she should not speak. We have done this, not act. Maybe she's not aware.
Lakini tatizo linakuja wapi?
But the problem, where does it come from?
Habari zinapotokea, mfalme neno lake ni neno la Mungu, akikemea hautaona hiyo hali inaendelea.
When we see the consequence, the word of the king is the word of God. He rebukes. You won't see that situation going on.
Kwa kitendo cha kuendelea kunyamaza, tafsiri yake ni nini?
The art of being quiet, the interpretation that I understand what is happening, or there's no problem, or continue.
Kwamba ninaelewa kinachoendelea, au hamna shida, au endeleeni mtajua wenyewe.
You know yourselves.
Lakini kitendo cha kunena na kuongea na kukemea maovu, neno la mfalme ni neno la Mungu.
The act of speaking and rebuking evil. The word of a king is the word of God.
Amen.
Kwa mimi niseme,
Let me say,
katika hali tuliyoifikia taifa hili ya kuanza hadi kuwagusa wapakwa mafuta ya Bwana, sasa tunaenda pabaya.
in the situation where we are right now, even touching the anointed, we are going to the bad side.
Watu wanasimama.
People are standing.
Yeremia 6 mstari wa 13 hadi wa 14 na Yeremia 8:11 anasema, wakawaambia wameiponya jeraha ya watu wangu wakisema amani amani, wala hapana amani.
Jeremiah 6, 13, 14, and 8, verse 11. He told them, they say peace, and there's no peace.
Tunasema taifa la Tanzania ni taifa la amani, ni taifa la amani, ni taifa la amani, ni taifa la amani, lakini sio amani, bali ni taifa la watu walioamua kutulia,
You say Tanzania is a peaceful country. It's a country of peace. It's a country of peace, but it's not peace. It's a country of people where people have decided to be calm.
taifa la utulivu.
A calm country.
Ila ndani ya hao watu wanaiva, wanafukuta, wanachemka.
But inside the heart of those people, they are burning. They are boiling.
Kila mtu anasema ah, basi ngoja tuone bwana, sasa hivi acha tu yaendelee.
They say it's okay.
Ni kama mwanamke aliyetendewa matendo ya kikatili, ukatili wa kijinsia, anaamua kukwambia haya, wewe endelea tu, fanya unavyotaka, sawa.
Let it continue. It's like a woman who has gone through brutality. Gender. They say, continue. Do whatever you want.
Manake kila kitu kishakufa huko ndani, unaenda tu unakaa na ligogo la mti.
That means everything is dead inside.
Sasa tukizuia mawazo na tofauti za watu kuzungumza namna wanavyoona, ni sawa na kuongoza familia yenye watoto misukule.
You are with a dead tree. When you block thoughts and differences of people to speak how they see, it's like leading a family out of children who cannot be understood, who are like mad people.
Watu wote wakifanana mawazo. Anasema a good leader is a good listener.
Kiongozi mwema Ni msikilizaji mzuri.
A good leader is a good listener.
Kiongozi mwema ni msikilizaji mwema.
Yes, my prophet said a good citizen is a good Christian.
Nabii wangu asema raia mwema ni Mkristo mwema.
A good Christian is a good citizen.
Raia mzuri ni Mkristo mwema.
A good leader is a good listener.
Kiongozi mwema ni kiongozi ambaye ni msikilizaji mwema.
Hallelujah.
Amen.
Is a good listener.
Msikilizaji mzuri.
Huyo ndio kiongozi mzuri. Lakini ukisema watu wote wanyamaze, utaongoza taifa mbumbumbu au familia mbumbumbu au watu wote watakuwa misukule.
You see how people should be quiet. You lead a nation.
Yaani misukule ndio unaiambia twende haya kuleni. Acha, inaacha. Kula. We are not misukule. We are a living human. We are a living, we are a living, you are a living human being. We are not misukule.
Sisi ni wanadamu halisi.
We are a living human being. We are not misukule.
Sisi ni wanadamu halisi.
Hatuwezi kupumbazwa tena kama zama za ukoloni.
You can't make us fools.
Wako wapi waliowanyamazisha wakoloni wanataka kutawala kwa nguvu?
During colony days,
Wakatokea kina Kinjekitile Ngwale, wakina Majimaji huko nini huko Ruvuma, huko Songea. Waligoma, wakina Mkwawa kule kwa Mama Nyoni kule wakajinyonga. Hakutaka hata mili yao iguswe na wakoloni.
they hanged themselves.
Walidai haki. Hata panapotokea sauti ya kelele, sauti ya vita, mahali fulani inapofika, watu huwa hawaogopi hata vita, hata sauti ya ngurumo ya vita.
Where there's a voice of war, any place, people are not scared of war, a voice of war.
Sasa taifa lisifike huko, familia ya Watanzania isifike huko,
The nation should not go to that point. Family of Tanzania should not go to that point.
kwa sababu hatujazoea aina hiyo ya maisha.
Because we are not used to that manner or kind of life.
Haki na usawa vifate na vitendeke.
Right should be followed and be done.
Amen. Vifate na vifanyeje? Vifate na
And be
Vitendeke.
vifanyeje?
acted upon.
Na vitendeke.
Vitendeke.
Wakina Mtume Paulo, namalizia, wakina usitegemee kwenye kudai ukombozi wa maisha yako ambao shetani au mizimu ilifunga familia nzima.
Apostle Paul,
Usifikiri utapata ukombozi kwa urahisi. No.
don't think you get redemption easily where ancestors are involved.
Hapana. Nisomee habari njema uone.
Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila.
Ndio. Ndio. Limekwisha, waliwakamata matajiri, ndio wanaenda kukamata watu. Wengi leo wanaosema watumishi basi ingilia nini, basi ingilia hiki, ni watu wana masilahi yao. Kiongozi mkuu wa nchi, funguka. Hawa wanaweza akakupoteza, ukapoteza raia wako wazuri, watu wenye ustadi, au wengine ni wawekezaji wa kupita tu, wanalinda mali zao.
They can mislead you. You can lose your good citizen. Others are investors, they are protecting their properties.
Matajiri walipoona leo ukisimama pale immigration ukakemea ukakemea, matajiri wanaibuka pale mpakani, wanasema huyu hafai, asikae hapa, ili wapitishe mali zao za uovu, za uharamu.
The rich people, you can rebuke at immigration. The rich people stand and say you are not worthy. So they can do their wickedness.
Matajiri wakaenda mbele ya mfalme, wanamwambia hivi, walipoona mali zao hawapati, matajiri wakaenda mbele za mfalme. Mfalme, kina Paulo na Sila hawa hawafai.
They are not important.
Matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila,
Ndio. Ndio. Matajiri hawa wakawakamata Paulo na wakaburuzu mpaka wapi?
wakawaburuta mpaka hadharani, hadharani mbele ya wakuu, wakawashtaki kwa mahakimu.
Ndio. Ndio. Wakawashtaki. Unaona kesi za kupewa hizo, unabambikiziwa tu kesi Rolinga amefanya hivi, mshtakini.
Those are cases.
Halitakuwa ya kwanza.
It won't be the first.
Yaani ukiyasikia hayo juu yangu, jua maandiko yanatimia.
When you hear that, know that the scriptures are fulfilling.
Ukiyasikia hayo, my mentor Prophet TB Joshua alibandikiwa gereza, amekaa gerezani kwa sababu ya kuihubiri injili ya haki.
Prophet T.B. Joshua, because of preaching the gospel of justice.
Lakini sasa wengine wanasema, baba, sasa if you are prophet, you are not live like others.
If you are a prophet, huwezi ishi kama watu wengine.
Huwezi kuwa hivyo kwa sababu unahubiri, unachokonoa shetani kwenye macho hivi.
Because
Nge, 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 nge.
you are poking Satan on the eye.
Unamchokonoa hii, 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 hii. Hawezi kukuacha hivi tu ukakaa.
They can't leave you safely.
If you are prophet, jua kwanza kwamba kwanza umechagua kufa wakati wowote usioujua, lakini kufa kifo cha aina yoyote.
Kama wewe ni nabii, be aware. You have chosen to die anytime you are not aware.
Sio wale manabii wa hela.
All those prophets after money.
If you are really servant of God, you are really prophet of God, you choose your death anytime.
Kama wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu, nabii wa kweli wa Mungu, unachagua kifo chako muda wako wote.
Kifo chochote, muda wowote, kaburi la kuzika ulijui.
Any death, any time. You don't know the grave to be buried.
Kwa sababu umeitwa, unakuwa tayari umeingia kwenye mifumo ya aina hiyo.
Because you are called. You already entered in such systems.
Kwa sababu wewe utakapoihubiri haki na kukemea maovu, kuna matajiri waliopata utajiri kwa kuua, wanaohujumu wenzao, wanaoiba mali za Watanzania, wanaonyang'anya mali za Waafrika.
Because when you preach justice and rebuke evil, there are rich people got their wealth through killing or stealing the property of Tanzania or snatching properties.
Ndio maana viongozi wote duniani, hasa Afrika, ambao walipigania taifa lao, waliwaua, makaburu waliwaua.
That's why all leaders in the world, especially Africa, that fought the nation, they did killings.
Kule kwa Gaddafi ua. Sui nani kule Burkina Faso, sui mwingine wakamuua.
At Burkina Faso, they killed.
Huyu aliopo kila siku anawindwa. Yaani hakuna kiongozi yeyote wa Afrika ambaye akianza kupigania rasilimali za Waafrika na haki za Waafrika wakamwacha salama.
There is no leader in Africa where they start fighting,
Vivyo hivyo na kwa mhubiri.
the rights of Africa start to be left safe.
Ukiamua kuyatoa maisha yako kwa watu, umechagua kuamua kuondoka
If you decide to give your life to people, you have decided to die
bila kujipangia. Lakini ikiwa mkono wa Mungu uko juu yako, tofauti ya sisi na viongozi wa kijamii, sisi hatuwezi kufa kwa namna yoyote kabla Mungu hajatimiza ndoto tulionayo kwenye taifa lake au kumaliza kazi na ujumbe aliotutuma kwenye nchi.
without planning for yourself. The difference with us, religious leaders and leaders in society, we cannot die in any manner before God has fulfilled the dreams we have, or finished the work or the message he has sent us in the
Amen.
Amen.
country.
Ndio tofauti ya sisi kati ya prophets au watumishi wa Mungu na viongozi wa kijamii.
That's the difference between prophets or servants of God and other leaders.
Sisi hatufi.
We don't die.
We must accomplish the work of God, what is born for.
Lazima tutimize kazi ya Mungu ulichoitiwa.
Amen. Amen.
I will never die
Sitakufa
until to accomplish the mission of God of this country and the
mpaka nitimize wito wa Mungu katika hili taifa
Amen.
worldwide, because I born for and I die for.
na dunia nzima, kwa sababu nilizaliwa na nitakufa
Amen.
Amen.
kwa ajili ya hilo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakafanyaje? Malizia.
Wakawashtaki kwa mahakimu wakisema, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo.
Wakawashtaki kwa mahakimu wakisema, watu hawa ni Wayahudi. Wanafanya eti hawa kina Paulo walifanya fujo gani? Nyewe mashahidi walifanya fujo walioifanya, walimkuta yule mwanamke binti aliyekuwa anaagua, anatabiri kwa mapepo ya utambuzi, anatoa unabii kwa mapepo ya utambuzi.
What trouble they made. They found that lady was doing divination, was prophesying through divination.
Paulo anasema alikuwa akiwapatia bwana zake fedha nyingi, utasoma pale nyuma.
He was making people rich, was making his lords rich through divination.
Akiwapatia bwana zake wale matajiri walikuwa wanapata fedha kwa ushirikina wa yule binti, anatabiri, anachukua nyota za watu, anachukua vyeo vya watu.
You take people's stars, you take people's titles.
Unachimba dhahabu lakini inaenda inaibiwa tu kwa miujiza miujiza mazingaombwe.
You dig gold and it goes away. It gets stolen through divination.
Alafu unaambia unajua mambo ya migodi na madhahabu haya yana maruweruwe, sio maruweruwe, kuna matajiri washirikina wamekaweka kachawi kamoja pale, kanaiba dhahabu zako, kanapigwa na dhahabu zinatoka.
And you told through gold, they are rich people who are witchcraft. They have their witch who steals their gold.
Sasa Paulo akamkemea yule binti aliyekuwa anatabiri na kubashiri kwa njia ya mapepo, anatoa unabii, na aliogopwa tangu aliye mdogo mpaka mkubwa anamuogopa.
Paul rebuked that lady who was prophesying through divination. She was prophesying, and she was scared of.
Paulo akawaona Paulo na Sila, akawaambia, nyinyi ni watumishi wa Mungu yeye aliye juu, mmetumwa kuhubiri haki na kuwakomboa watu.
She saw Paul and Silas and told them, you are the servants of God, Most High God. You have sent to preach justice.
Paulo akasema, na nakukemea.
Paul said, I rebuke you.
Pepo mchafu akatoka, akapiga kelele, akamtoka.
Evil spirit left.
Wale watu wakakasirika kwa sababu aliharibu nini?
And those people became sad because he destroyed
Mipango yao.
their plan.
Wakaona hawa matajiri wakakaa kikao, wakasema huyu Paulo huyu na Sila wamekemea, wameharibu pipe yetu, wameharibu mrija wetu wa kunyonyea mafuta, wa kunyonyea mali.
Those rich people had a meeting. They said, this Paul and Silas, they have destroyed our pipe. They have destroyed our pipe of sucking oil, sucking property.
Hawa kina Paulo na Sila tuwafanye nini hao?
What should we do to them?
Wakasema twende kwa wakuu wa nchi, kwa wafalme, tuambie hawa watu wanachafua, wanahubiri habari za machafuko, za uchochezi, za nini, tuwape kesi wakae gerezani.
Let's go to the magistrates and accuse them. These people, they are preaching violence. They should stay in the prisons.
Bambikizwa kesi. Soma. Malizia.
Wakawashtaki kwa mahakimu wakisema, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu.
Ni Wayahudi. Kwanza hapo unaanza kupewa, tutafute, wanakupigia simu, tafuta uhalali wa huyu Rolinga, huyu ni wa wapi? Mbona hili jina la Rolinga kabila gani?
What's the tribe of this name, Rolinga?
Mgogo. Mgogo bora amewaambia. Wakaambia tuwafungulie nini? Kesi. Wakasemaje?
Watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu.
Watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo kwenye mji wetu.
Wanafundisha desturi
Wanafundisha elimu.
ambazo sisi raia wa Roma, haturuhusiwi.
Sisi raia wa Roma, raia Warumi hawa ni Warumi hawa. Wanaongea, wanashtaki hawa mitume wakina Paulo. Leo Warumi limewafika la kuwafika, ndio.
Ambazo sisi raia wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata.
Wenyewe wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata.
Kundi la watu likajiunga, likawashambulia, na wale mahakimu wakawavua nguo zao.
Likajiunga kundi la watu, likawashambulia wale waakili. Mawakili mna dhambi. Wakawavua. Unamvua Rolinga nguo yake kweli?
How do you remove clothes from the servants of God?
Unatafuta nini?
What are you looking for?
Mawakili usinunulike.
Magistrates.
Wakawavua nguo zao.
Na wale mahakimu wakawavua nguo zao kwa nguvu.
Ndiyo mahakimu. Kumbe ni mahakimu wasomi hao wanaosoma hao. Mahakimu wakafanyaje?
Wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakaamuru wapigwe viboko.
Kwa nguvu. Yaani kweli napigwa pale Mwenge na wewe unapita. Wakawaamuru wapigwe viboko, wapigwe kwa bakora.
Wapigwe viboko. Baada ya kupigwa sana, wakatiwa ndani.
Baada ya kupigwa sana, ndio leo unaona watu wanapigwa, damu inamwagika.
People being beaten, the blood is shed.
Huko Mbeya kwenu unaona magazetini, sio mitandao, mtu anapigwa damu inamwagika.
People get beaten and the blood is shed.
Alafu hajulikani. Alafu people they silence, wako kimya.
And people are silent.
Wapigwe, walipopigwa sana wakafanyaje?
When they were beaten, many stripes.
Wakatiwa ndani.
Wakatiwa gerezani, wakatiwa ndani.
Na askari wa gereza akaamriwa kuwaweka chini ya ulinzi mkali.
Na askari wa gereza akaambiwa, ndio hiyo, hakuna zamana. Unapewa kazi, unapewa kesi ya uhujumu uchumi, uhaini, sijui nini, vyote hivyo unapewa kwamba hakuna zamana. Akaambiwa, askari akaambiwaje?
Kuwaweka chini ya ulinzi mkali.
Chini ya ulinzi mkali.
Kutokana na maagizo hayo, huyo askari aliwaweka katika chumba cha ndani kabisa.
Kutokana na maagizo hayo, askari chumba cha ndani zaidi. Hakuna kesi, hakuna kusikilizwa, hakuna nini, unaingizwa ndani, unapigwa mle ndani.
There's no case, there's no discussion. You are sent into inner prison.
Katika chumba cha ndani kabisa cha gereza, na kuifunga miguu yao kwenye nguzo.
Cha gereza. Na kuifunga miguu yao. Yaani bado uko gerezani lakini unafungwa kwenye nguzo.
And they tied your feet.
Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila.
Karibu na usiku wa manane. Sasa ndo watajua utumishi wa Mungu ni nani, tofauti na wanasiasa wao.
They know the difference between the men of God and their politicians.
Nasema hivi, ndo watajua tofauti ya masihi wa Bwana na politician.
They know the difference between the anointed of God and politicians.
Amen.
Usiku wa manane ulipofika, ndipo Mungu akawaonyesha tofauti ya wamasihi wa Bwana waliotumwa na Roho na wengine wa kwao wa kawaida.
At midnight, that's when God showed them the difference between the anointed of God who has been sent by Holy Spirit and the others who are ordinary.
Wamewafunga kwenye nguzo kwa kamba, wamewaweka chini ya askari wanne wanne, wamewafunga chumba cha ndani, wamezuia zamana, wamewapa kesi zisizo za kitu.
They tie them. They are under four police. They are in the inner prison. You cannot discuss, but at midnight, the King of Kings, the great judge from heaven, Jesus Christ, and the Lord who sits on the throne sent his angels at night.
Lakini usiku wa manane, mfalme wa wafalme, jaji mkuu wa mbinguni, Yesu Kristo, na Bwana aketie katika kiti chake, akatuma malaika zake usiku. Sasa ngoja niwaonyeshe wakafanyaje.
Let me show you.
Wakafanyaje?
Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali.
Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila. Yaani sisi kuna amani, yaani katikati hata ya mateso ya maumivu, kwa sababu najua sijakosea.
The beast of affliction and pain because I have not offended you.
Mtu ambaye hajakosea huwa sio muoga.
A person who has not offended you, they are not afraid.
Yesu amesema kwenye Yohana 14:27, anasema amani yangu nawapeni wala hamtakuwa na uoga.
Jesus said, John 14, the peace I give to you, you won't be afraid.
Mtu ambaye anajua yuko sawa, yuko kwenye haki, hajatenda kosa, hata kama anafanywa mabaya.
A person who knows they are right, they are in justice, they have not done any wrong.
Fikiria Paulo amepigwa mijeledi, wamepigwa viboko, lakini wana amani, wanacheka, they are happy.
But if they do evil, Paul had been striped, but they have peace, they are laughing.
Lakini hao ambao wanajua wanachokifanya sio sahihi, wana haha, funga, msiwaruhusu wasitoke, weka miguu, weka mikono, funga kamba, funga magereza, mlinde vizuri.
But these ones who know they are not doing what is right. They block you. Tie them.
Wanahangaika.
Guard properly.
Na wakati wa Yesu hivyo hivyo, linda kaburi sawa sawa, asije akatoka.
They suffer. Guard the grave properly that he could not come out.
Wasio haki, Biblia inasema Methali 28:1 anasema waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba.
The unrighteous. Proverbs 28 verse 1. The wicked run without being chased, but the righteous are bold like lion.
Soma, endelea. Endelea tu hapo.
Karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza.
Ndio. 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 Wakiwa wanasikiliza.
Ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza.
Ghafla tetemeko kuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza.
Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana.
Mara yote ya gereza ikafunguka yote, na minyororo iliwafunga wafungwa ikaachana.
Askari wa gereza alipoamka na kuiona milango ya gereza imefunguliwa, alidhani kwamba wafungwa wote walikuwa wametoroka, na hivyo akauchomoa upanga wake akataka kujiua.
Askari wa gereza aliyepewa alipoamka na kuiona ile milango ya gereza imefunguliwa, alizani kwamba wafungwa wote walikuwa wametoroka, na hivyo akachukua upanga wake akataka kujiua.
Lakini Paulo
Lakini Paulo, sisi hatuna roho mbaya, tukamwambia usijiue afande.
akaita kwa sauti kuu, usijizuru mwenyewe, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Akaitwa kwa sauti kuu, usijizuru mwenyewe, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Baada ya kumuita mtu alete taa, huyo askari wa gereza Akalikimbia ndani, akajitupa mbele ya miguu ya Paulo na Sila,
Ndio wote Na watu wako. Akakimbia ndani. Akajitupa mbele ya miguu ya Paulo na Sila, akitetemeka kwa hofu.
huku akitetemeka kwa hofu. Alafu aliwaongoza nje, aliwauliza, waheshimiwa, nifanye nini nipate kuokoka?
Alafu akaongoza nje. Aliwauliza, waheshimiwa, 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 sema waheshimiwa.
Say honorables.
Leo nimekuja kukupa promotion, sema waheshimiwa.
Say honorables.
Sema waheshimiwa.
Say honorables.
Kuna watu mnatolewa nje na mnaitwa waheshimiwa wakati mlikuwa wafungwa.
There are people coming out. They are being honorable while you are
Amen.
Amen.
Ninatabiri yeyote aliyefungwa pasipo haki anatolewa nje na ataitwa mheshimiwa tena.
prisoners. Anyone is bound without justice, you are coming out and you be called honorable again.
Amen.
Amen.
Narudia tena, yeyote aliyeko gerezani, yeyote aliyefungwa gerezani pasipo haki, kwa kesi yoyote isiyo haki, natamka na natangaza kutokea hapa tarehe 4 leo mwezi wa 5 2025, ndani ya siku chache kuanzia leo atatoka gerezani.
Anyone is in prison, anyone bound in prison without justice, for any case that is, there's no justice, I declare today, 4th on May, within few days from today, he'll come out of prison.
Amen.
Yeyote aliyoko gerezani atatoka gerezani.
Whoever is in prison will come out.
Amen.
Nasema yeyote aliyeko gerezani asiye na hatia atatolewa gerezani kwa jina la Yesu.
Whoever is in prison will come out of that
Amen.
Amen.
prison in Jesus' name.
Tamko litakuja. Watasema tumefuatilia, tumejua, tumenini, tumegundua hawana haki, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu itaenda kuwapiga gerezani, na baada ya kuwapiga wote wanaohusika kulinda askari.
You have followed up. You are right. There's power of God that will strike them in prison. And after you are struck,
Ndio maana askari mko kwenye hatari kubwa sana. Sio kila kazi unayopewa nenda tu ukavamie vamie.
not every work you are given, you should go.
Kaue unaua, kapige unapiga.
You are to go and kill or beat, you do.
Kuna watu hawapigwagi.
The people you cannot strike.
Ukimwaga damu yao umejimwaga damu wewe na uzao wako wote, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne ni laana tupu.
When you shed their blood, you have shed off your blood, you and your generation. From first to fourth is completely cursed.
Na ndio maana leo si kwa ubaya, asilimia kadhaa ya watoto wa maaskari huwa wanakuwa watoto wa ovyo tu.
And that's why today, big percentage of children was, their fathers were soldiers.
Ukiona mtoto wa askari
You cannot be understood. You see a child soldier who is understood.
anaeleweka, jua huyo askari aliamua kuitumikia haki bila kujali kazi yake.
Know that they serve on justice.
Alikuwa yuko tayari hata kazi atoke, lakini alisimamia haki katika uaskari wake.
They're ready to left their work but stand on justice.
Watoto wake huwa wanaeleweka. Lakini askari yeyote aliyetumika kuua au kudhuru wengine, kupiga, kuharibu watu, watoto wake huwa wanaharibika.
Their children are understood, but any soldier who was used to kill, to strike or to destroy people, their children get destroyed.
Wengine wanakuwa makahaba, wavuta bangi, walevi, hawataki shule, majambazi.
The others become prostitutes, bag and drunkards, they don't go to school.
Sasa gereza lile lile uliowasonkobeka watoto wa wenzako bila hatia, gereza hilo hilo litawasonkobeka watoto wako wenye hatia.
Or the prison that you send other people's children without justice, the same prison that your children will be sent.
Amen. Amen.
Narudia tena, askari yeyote usiyetenda haki,
I repeat, any police that you don't do justice,
unayefanya maovu, kumbuka huyo askari mwenzetu
you do evil. Our fellow prison officer was given instructions
alipewa maagizo awafunge watumishi wa Mungu gerezani na asiwape ruhusa ya kutoka, na wafunge mpaka minyororo kwenye nguzo.
to keep servants of God in the prison. They should not come out. I should tie them with chains on the feet.
Lakini kitu cha ajabu, Mungu usiku wa manane wale aliowafunga walikuwa wanaimba na kumsifu Mungu wao.
But something amazing. At midnight, the people he tied, they were singing and praising their God.
Ndipo likatokea tetemeko, halikujulikana imetoka wapi, likapiga milango ya gereza yote ikapasuka pasuka na minyororo ikawaachia.
There was a great earthquake. Doesn't know where it came from. To destroy the gates of the prison. And the chains fell off.
Yule askari akataka kujiua.
And he wanted to kill himself.
Dhambi ya usaliti ni sawa na dhambi ya uchawi, adhabu yake ni kifo.
The sin of betrayal, like the sin of witchcraft, the punishment is death.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
The Bible said, do not leave a witch to live.
Ahithofeli aliyekuwa mshauri wa mfalme Daudi, alipomsaliti Daudi, Ahithofeli alijiua.
Ahithophel was King David's counselor. When he betrayed David, Ahithophel killed himself.
Absalom alipomsaliti ufalme wa baba yake alijiua.
Absalom, when he betrayed father's kingship, he killed himself.
Yuda aliposaliti damu ya Yesu alijiua.
Judas, when he betrayed the blood of Jesus, he hanged himself.
Unapoisaliti damu na kuiua au kuimwaga damu isiyokuwa na hatia, jua na wewe unajiingizia laana, utajiua na damu itamwagika, kama sio yako, ya vizazi vyako.
When you betray and kill or shed blood that is innocent, understand that you as well, you are sending curse to yourself, you'll hang yourself, and the blood will be shed. If it's not yours, of your generation.
Jiepushe na damu za watu.
Amen.
Amen.
Stay away from people's blood.
Haleluya.
Amen.
Katika mafanikio yako yoyote,
Amen.
In all your success, in all your ways, stay away from people's blood.
katika njia zako zozote, jiepushe na damu za watu. Nataka kila mmoja utainuka.
You rise, will repent for country of one person, nations.
Tutatubu kwa ajili ya familia ya mtu mmoja na taifa. Isaya sura ya kwanza mstari kuanzia wa 15 mpaka wa 20 anazungumza maneno haya, akayasimamia hata nyumbani kwako.
Isaiah 1, 15 to 20.
Mungu akikuinua akakupa cheo,
When God uplifts and gives you title.
Mungu akikuinua na akakupa cheo. Tumetangaza hapa watu kuinuliwa. Usisubutu wala usijaribu
Don't try
kuichukua haki ya mwenye haki.
to take justice of the righteous.
Isaya sura ya kwanza Mstari kuanzia 15.
Amen.
Ndio.
Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15.
Naam.
Biblia inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mkunjuako mikono yenu, Hata ukitoa sadaka Mungu hataki sadaka yako.
nitaficha macho yangu.
If you give your offerings, God is not interested.
Sababu mikono ina damu. Baraka yoyote iliyotokana na kuchukua haki ya mtu huwa haidumu, hiyo baraka inaharibika.
Any blessings that came along from taking people's justice, it cannot last.
Huo ndio ukweli kabisa. Utake kuusikia ama usitake kuusikia, huo ndio ukweli.
It gets destroyed. Whether you want to hear or not, that's the truth.
Ehe.
Nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nitaficha macho yangu. Taifa lolote, familia yoyote inayodhulumu haki, inayoharibu, inayomwaga damu, iwe kwenye familia, kwenye ukoo au popote.
Any nation, any country that destroyed, the family or clan or anywhere,
Nataka nikwambie hivi, huwa baraka haziingii. Nataka sijui niongee herufi gani.
blessings cannot enter.
Baraka huwa zinagoma.
Blessings stuck.
Yaani hata mtahangaika, hata kama mtaonekana leo mmebarikiwa, lakini baraka hizo ni za muda, huwa zinapotea kwa ghafla.
You will suffer. It's a short time blessings, they disappear quickly.
Nataka nikusii mpendwa katika Kristo, usiinuke, usifanikiwe kwa njia zisizo halali za kimungu.
I want to ask you, brethren in Christ, you should not rise. Don't succeed through unrighteous way of God.
Amina. Haleluya.
Amen.
Ehe, soma.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Ndio. Ehe.
Naam, muombapo maombi mengi, sitasikia.
Naam. Hata ukiomba usikiwi, ndio. Sitasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa damu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu.
Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya. Nami natamka kwa jina la Yesu, acheni kutenda mabaya.
Cease to do evil, I declare in the name of Jesus.
Narudia tena, tunakoenda ni kubaya.
I repeat, where you are going is very bad.
Kama tumeanza kugusa watumishi wa Mungu
If you are started touching the servants of God
waliojitoa maisha yao kwa ajili ya Injili, walioyafia maisha yao, wamekataa raha ya dunia, raha ya ulimwengu huu.
who gave out their lives for the sake of gospel, they have died their own lives. They have refused the luxury of this life.
Kama tumeenda katika hatua hiyo na tumenyamaza, nataka nikwambie tunaelekea katika upotevu.
If you have gone to that step and you are quiet, I want to tell you, we are ending up into perishing.
Na kama tunategemea kuvuna, hatutavuna. Kama tunategemea nuru, mbele kuna giza totoro.
If you expect to harvest, you won't harvest. You expect light. Ahead there's complete darkness.
Hapata kuwa na amani katika utawala wa kumwaga damu na kudhulumu haki ya mwingine.
There won't be peace in rulership where we shed blood and take other people's rights.
Hakuna amani.
There is no peace.
Watu watatulia, lakini hapana amani.
People become, but there's no peace.
Tuache kutenda mabaya.
We should cease evil.
Narudia tena, acha kutenda mabaya.
Cease doing evil.
Iwe ni wewe unanisikiliza, iwe ni wewe wa kutumwa, iwe ni wewe kibaraka, iwe ni wewe wa kujipendekeza, iwe ni wewe mwenye mamlaka, yeyote ambao unajua unatenda vitendo visivyo vya kibinadamu, visivyo haki, vya uovu na ushetani, vya kutoa uhai wa mtu mwingine, katika hiyo damu ndimo ulimo uhai.
Whether it is you listening, you have been sent, or the leader, the one who wants to be favored, or the one in authority, anyone. You are doing things that are not inhuman, wicked things, the devil work, taking away people's life. In that blood there's life.
Acha kabisa kutenda mabaya, kwa sababu hukumu ya Bwana na hasira na ghadhabu ya Mungu inawaka juu ya kila mtenda mabaya.
You should cease doing evil, because the judgment of the Lord and the wrath of God is burning against every wicked person.
Malizia.
Jifunze kutenda mema.
Jifunze kutenda mema.
Takeni hukumu na haki.
Takeni hukumu na haki.
Wasaidieni walioonewa.
Wasaidieni walioonewa.
Mpatieni yatima haki yake.
Mpatieni yatima haki yake.
Mteteeni mjane.
Mteteeni mjane.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njooni tusemezane. Mungu anataka tutubu.
God wants us to repent.
Taifa liingie kwenye toba.
Nation to go into repentance.
Watumishi wa Mungu, mimi naweka wito sasa tena.
Servants of God. I'm inviting again servants of God, bishops, apostles, prophets, evangelists, pastors, all the ministers of God.
Watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, maministers wa Mungu, wote tuingie kwenye toba ya taifa.
We should go into repentance, to repent for the nation,
Tuwe na theme moja: Tanzania tubu.
to have one thing, that Tanzania repents.
Tanzania tutubu. Bila kujali ni nani amekosea, ni nani hajakosea.
Tanzania, we should repent. Don't look in who has committed error or who has not done the error.
Wote turudie msalaba.
We should go back to the cross.
Ndio mwisho wangu wa kuhitimisha. Wote tuanguke mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba, sababu yeye ndo atoaye uhai na ndo auchukuaye uhai.
We should fall before the throne of the Lord Father, because He is the one who gives life and the one who takes away the life.
Tanzania turudi kwenye rehema, turudi kwenye toba, tuondoe tofauti za kikabila, tofauti za rangi, tofauti za jamii zetu, tofauti za mataifa yetu, tofauti za vimo vyetu, tofauti za udini wetu au chama wetu.
Tanzania, we should go back to repentance and mercy. Let's take away differences of tribalism or colors, or societies, difference of our nations, difference of our heights, our religion, our parties.
Turudi kwenye toba.
Let's go back into repentance.
Taifa litatulia, amani itakuwa shwari, na madaraka
There will be calmness in the nation and the peace will be there.
And the power and the rulership
na utawala bora na utu na mafanikio na maendeleo vitafanyika kwa spidi kubwa ambayo hatujawahi kuiona katika taifa hili.
and success and progress will happen with a very high speed that we have never seen in this country.
Pigia Yesu makofi mengi.
Clap for Jesus.
Njooni tusemezane,
Come we discuss.
japokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu sana kama bendera, atasafisha ziwe nyeupe kama sufi.
Theluji.
Na kama zikiwa nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasemaje tena?
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen.
Nimemaliza kunena kwa kinywa cha Bwana. Aliye na masikio
Whoever has ears
ya usikivu na asikie, na aliye na macho ya kuona na apewe neema ya kuona.
to listen, let them hear. Whoever has eyes to see, may they receive grace to see.
Lakini tukikataa hukumu ya Mungu na ghadhabu ya Mungu juu ya familia zetu, jamii zetu, taifa letu na mamlaka zetu, hukumu na ghadhabu ya Mungu inaenda kuwaka kwa ghafla, na mpasuko utaenda kutokea kwa ghafla.
But if we refuse the judgment of God and the wrath of God on our families, our society, our nations, and our authorities, the judgment and the wrath of God is going to burn quickly, and a big breakup will happen quickly.
Hofu ya Mungu itawale taifa hili.
The fear of God,
Hofu ya Mungu irudi kwenye taifa hili.
let it rule over this nation. Let the fear of God return to this country.
Taifa linaloongozwa na hofu ya Mungu, familia inayoongozwa na hofu ya Mungu, watu hutenda haki.
The nation led by the fear of God, family led by the fear of God. People do what is justice.
Maofisini watu hawatadhulumu, watatenda haki.
Offices, people want
Kwenye mawizara, taifa halitakuwa na mawezi, majambazi, wezi na wahujumu wa haki, na hautahangaika kuliongoza taifa la watu wenye hofu ya Mungu, bali watu.
on ministries. There won't be thieves or gangsters of righteousness. Won't suffer to people for the fear of God.
Ndio maana wakoloni walipotaka kuchukua rasilimali za Waafrika, ilibidi watumie njia ya kidini, watu waogope kwamba Mungu yuko hivi, ndipo wakapata kututawala kwa urahisi.
That's why the colonists, when they want to take the property of Africa, they had to use the way of killing some people to fear. They had to rule us easily.
Ukitaka kuwatawala watu kwa urahisi, au taifa, familia, jamii yako kwa urahisi, wafundishe kuwa na hofu ya Mungu.
If you want to rule people in an easy way, or nation, or family, your society in an easy way, teach them to have the fear of God.
Utawatawala kwa urahisi mno, na wote watakutii na watakufuata bila mabavu.
You rule them in an easy way, and they will obey you, and they will follow you.
Mungu alibariki neno lake
May God bless His word.
na kulilinda katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amina.
Simama juu kwa miguu yako. Isaya anasema nalipokuwa katika roho nalimuona Bwana.
Isaiah says, while I was in spirit, I saw the Lord.
Alipokuwa katika roho nalimuona Bwana.
I saw the Lord while I was in spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashike yale yote niliyokuamuru kuyatenda na mafundisho niliyoyafundisha in a positive way.
Hold on to what I've commanded you to do and the teachings I taught you in a positive way.
Utaelewa Mungu anataka nini juu ya maisha yako.
You understand what God is looking for in your life.
Lakini ukiangalia in a negative way, utaona kama nilikuwa nakushambulia wewe.
But when you look in negative way, you think I was attacking you.
Lakini ukiangalia katika mtazamo wa kiungu na chanya, utagundua Mungu alikuwa na neno na wewe na anataka ubadilike ili akubariki.
But when you look in perception of godly way and positive way, you understand God had a word with you and he wants you to change so he can bless you.
E Yerusalemu.
Amen.